Kanuni za kuzidishiwa. Yohana sura ya 6 mstari wa 5 hadi mstari wa 13. Tutakuwa na kanuni 6 ambazo zote zitapatikana kwenye hiyo mistari. Yohana sura ya 6 mstari wa 5 hadi ule mstari wa 13. Biblia inasema, basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake. Alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalo tenda. Mstari wa 7, Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Mstari wa 10, Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka, kwa kadiri walivyotaka, kwa kadiri walivyotaka. Nao waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Mstari wa 13. Basi wakavikusanya wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shairi vilivyowabakia wale waliokula. This is a miracle. Huo ni muujiza ambaye mnaokumbuka wa Yesu kuzidisha mikate mitano na samaki wawili. Wakalisha approximately, kwa Bible scholars wanasema kama wanaume wapo walikuwa 5,000 kwenye mkutano wa Bwana Yesu, maana yake, na hapo Biblia imewatambua wanaume tu peke yao. Kwa hiyo tukiweka wanawake na watoto, tunaelewa kwenye mikutano mingi wanawake na watoto ndio wanakuwa wengi kuliko hata wanaume. Wanaume idadi yao inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo tunaweza kusema wanawake na watoto labda tuchukulie 10,000, japo lazima itakimbilia kwenye 20,000. Kwa hiyo tuseme ni 10,000. Kwa hiyo tuseme 15,000. Watu 15,000 wakalishwa mpaka wakasaza, na vikabaki vikapu 12, 12, 12. Kutoka kwenye mikate mitano na samaki wawili wakala watu 15,000 na kubakiza. Sasa Biblia inasema kama walivyotaka, walikula kama walivyotaka. Yaani kama mtu ni mlaji kweli anakula hata mikate 20 kama walivyotaka. Kama anakula mikate 40, tunatofautiana kwenye kula, ni kama walivyotaka. Na kama mtu anakula samaki watano kwa mara moja, ni kama walivyotaka. Hem, jaribu kuniambia watu 15,000 wale kutokea kwenye samaki kutoka kwenye mikate mitano na samaki wawili, tena wale wanavyotaka, vikazidi mpaka vikapu 12 vikabaki. That is a miracle. Huo ni muujiza ambaye tunaona kabisa kimaandiko, muujiza wa kuzidishiwa. That's a testimony. Huo ni ushuhuda kabisa. Mikate mitano na samaki wawili kwenda kwenye vikapu 12 vilivyobaki. Watu wamekula watu 15,000 na wakabakiza, na walikula wanavyotaka. Huo ni ushuhuda. Huo ni muujiza kabisa, hatuwezi kukana. Wangapi nakubali kwamba huo ni muujiza? Maanake kwa kifupi ni kwamba hakuna kanuni ya kawaida ya kibinadamu ambayo ingetuletea matokeo kwa dakika hizo chache. Kwa dakika hizo chache hakuna kanuni ya kibinadamu ingetuletea matokeo. Kwa maana yake mkono wa Mungu unaweza kufanya jambo kwa sekunde, kwa dakika, kwa muda mfupi sana. Mkono wa Mungu unaweza kufanya jambo kwa muda mfupi sana na ukabadilisha historia ya mtu na ukamtoa mtu kutoka kwenye uchache na kumzidishia. Kwa hiyo maana yake nini? Kuzidishiwa ni jambo la kimungu. Ukielewa kanuni, anakuzidishia.
It's very simple. Nisikize kwa makini. Uliombewa ukafunguliwa ukapona. Ulikuwa na shida ya kiafya. Namna gani ufanye ili uende kwenye utele wa uzima? Namna gani ufanye ili usirudi kwenye hiyo hali tena? Ulikuwa na shida ya ndoa ukasaidika. Namna gani ufanye isirudi shida tena, bali uzidishiwe furaha kwenye hiyo familia na kwenye ndoa? Kwenye uchumi wako, yamkini una kibanda, una duka, Namna gani ufanye kutoka kwenye hiyo biashara ndogo na kutoka kwenye kipato kidogo, namna gani ufanye ambayo haitakurudisha kule ulikokuwa, haitakurudisha kwenye mtaji wa kwanza, haitakupelekea kuwa na ushuhuda wa kukatikiwa na mtaji, haitakurudisha nyuma. Namna gani ufanye ambayo itakusaidia kusustain ulichonacho, alafu kuzidishiwa ukawa na zaidi mpaka ukawa na ziada. Mimi naamini kwenye spidi ya Mungu ya kumzidishia mtu. I believe in supernatural speed. Yaani katika mambo ya kumwamini Mungu, hapo ndio nyumbani kwangu. Yaani Biblia ikisema ndivyo ninavyofuata na ndivyo ninavyotaka iwe. Kama iliwezekana pakawa na muujiza wa hapo kwa hapo, wa hapo kwa hapo. Wewe unafikiri unataka mchakato gani? Mungu mwenyewe aliumba dunia kwa siku 5. Wewe unataka Mungu aumbe uchumi wako kwa siku ngapi? Siku 5 Mungu akaumba uchumi mzima wa dunia, akaumba rasilimali zote. Dhahabu, kila kitu ambacho tunakihangaikia sasa hivi, Mungu alikiumba kwa siku 5. Alafu unamtaka Mungu awe na miezi 5 ya kubadilisha maisha yako wewe peke yako, wakati dunia nzima alishughulikia kwa siku 5. Alafu kaanza kumwambia Mungu, Baba, hata kama ni miaka miwili ijayo, ya nini? Wakati anatengeneza uchumi na wakati anatengeneza uchumi wa dunia anatumia siku 5. Kwa nini utake miezi? Kwa nini utake miaka? Nisikilize kwa makini. Ninajua kuna kanuni za kibinadamu za kuzidishiwa ambazo ni negative. Moja ya kanuni negative ya kuzidishiwa ni mikopo. Kanuni negative ya kuzidishiwa, ulikuwa na 100,000 ukaenda kukopa ukawa na 1,000,000. Wow, ni kama umezidishiwa, lakini ukweli hujazidishiwa. Umekaa na hela za watu. Kuna Mungu kuzidishia wewe na ukajua hapa sio Black Credit, hapa sio NMB, hapa sio CRDB, huu ni mkono wa Mungu, sio na maswali. Kama unaamini sema amen kwa ujasiri. So ni muhimu sana. Mungu anaweza kuzidisha vitu. Anaweza kutoa kitu kutoka kwenye uchache kikawa kingi, kikazidi na kuzidi na kuzidi. Sema napokea ushuhuda wa kuzidishiwa. Kama una imani sema napokea ushuhuda wa kuzidishiwa. Sema tena napokea ushuhuda wa kuzidishiwa. Yes. Kwa hiyo lazima uamini Mungu kwa moyo wako wote kwamba anaweza kuzidisha kutoka kwenye uchache mpaka ukawa na vingi sana. So tuna kanuni hapa ambazo zitabalance kwenye kila engo. Wanataka kuzidishiwa kwenye familia, wanataka kuzidishiwa kwenye uchumi, wanataka kuzidishiwa kwa eneo lote lile, kwenye afya, kuna principles ziko hapa. Tutazungumzia step 5 au kanuni 5 ambazo zitakupelekea kwenye maisha ya kuzidishiwa. Hutakaa uone uchache kwenye maisha yako. Na ziko hapo kwenye hiyo mistari. Kanuni ya kwanza, lazima ujue cha kufanya. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Ukitaka kuishi maisha ya kuzidishiwa, jambo la kwanza lazima ujue cha kufanya. You must know what to do. Lazima ujue cha kufanya. Haya, tuna mistari miwili hapa. Yohana sura ya 6 mstari wa 5 na mstari wa 6 ambayo tumekwisha kuisoma. Kwa unaweza kuandika Yohana sura ya 6 mstari wa 5 na wa 6. Kanuni ya kwanza ambayo inampelekea mtu kuishi maisha ya kuzidishiwa. Naomba unisikilize tena, listen to me. Listen harder. Sikiliza kama mtu aliyetumwa na serikali ya mbinguni na ana jambo la kufanya hapa duniani. Nisikilize tena kwa makini sana. You must know what to do. Lazima ujue cha kufanya. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Yohana sura ya 6 mstari wa 5 na 6. Turudi tena Yohana sura ya 6 mstari wa 5 na 6. Hapo hapo usiondoke. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu, sio watu wachache, mkutano mkuu wanakuja kwake. Alimwambia Filipo, tununue wapi mikate? Alikuwa anamtest tu. Alikuwa anamtest. Nisikilize, Yesu alikuwa anatest kanuni za kibinadamu hapo. Kanuni za kibinadamu ni kununua.
Huwezi kulisha watu isipokuwa umenunua mikate. Kwa akamwambia, hem, tujaribu kanuni zenu za kibinadamu za kununua. Anajaribu kumwambia come on, anajaribu Filipo, tununue wapi mikate? Yaani, je, kanuni za kibinadamu zinatusaidia kulisha watu? Unaona hapo Filipo akasemaje? Tununue wapi mikate ili hao wapate kula? Na hilo alinena ili kumjaribu. Alinena ili kumjaribu Filipo. Hem, tuone yamkini kanuni ya kibinadamu inaweza kuletea majibu Filipo. Tuambie tununue wapi mikate ili hao watu wale? Alilinena ili kumjaribu. Anajua kabisa kanuni ya kibinadamu haiwezi kutiki hapo. Haiwezi kuleta matokeo hapo. Anajua kabisa kanuni ya kibinadamu haiwezi kuleta matokeo, haiwezi kuwa majibu kwenye hilo jambo. Alinena ili kumjaribu. Nataka tusome kipengele kinachofuata kwa sauti kubwa baada ya hiyo semicolon. Na hilo alilinena ili kumjaribu, kuna semicolon. Soma kwa sauti kipengele kinachofuata kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Sema kwa sauti kubwa. Atakalotenda, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Kwa hiyo ukitaka kuishi maisha ya kuzidishiwa, jambo la kwanza ni kujua cha kufanya. Hii ni changamoto. This is a challenge. Hii ni changamoto, na hii changamoto imemkumba Bwana Yesu na wanafunzi wake. Na hii changamoto ni ya kulisha watu 15,000 plus kutokea kwenye sina, kutokea kwenye nothing. You want to feed 15,000 people with nothing. Unataka kulisha watu 15,000 na hauna kitu. Hakuna kitu mkononi. Hawana chochote. Ila anataka kuwalisha wale watu. Yesu alijua cha kufanya katikati ya ile scenario, katikati ya ile changamoto, katikati ya ile hali. Kwa hiyo ukitaka kuishi maisha ya kuzidishiwa, jambo la kwanza kibibilia, kimaandiko, lazima ujue cha kufanya. Wangapi wanakumbuka Paulo na Sila? Andika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 24. Utasoma mpaka mstari wa 36, nielezee hiyo scenario kidogo. Kujua cha kufanya. Nataka nielezee hapo kwenye kujua cha kufanya, knowing what to do. Paulo na Sila wamekamatwa kwa sababu ya kuhubiri Injili. Wakawekwa ndani. Baada ya kupigwa, Biblia inasema wakisha kupigwa walifungwa, alafu wakatupiwa ndani ya gereza. Kwa hiyo pale gerezani walikuwa na maumivu makali, alafu walikuwa wamefungwa, maana walikuwa wanateseka. Nisikilizeni kwa makini. Paulo na Sila wakiwa pale gerezani hawakuanza kuwaza, tunamtumikia Mungu wa namna gani huyu? Tunamtumikia Mungu ambaye hajui kuokoa watu. Tulikuwa tunahubiri Injili, bwana, haya mambo yametupata. Kama kweli ni Mungu, si angejifunua akatuokoa? Kwa nini ameacha mpaka tumepigwa hivi? Kuna mtu mmoja aliniambia hivi baada ya kumwombea, akaniambia hivi, sasa mchungaji, naomba nikuulize, kwa nini tumeokoka alafu mambo haya yanatupata? Nikasema na bado hilo tu kwamba umeokoka ndo unajiuliza maswali kwa nini mambo yanakupata, kwa sababu umeokoka. Yalimpata mwana wa Mungu, na kama wote waliompokea huyo ambaye yalimpata, oh, yatawapata. Alafu alisema duniani mnayo dhiki. Yaani alishakwambia mapema, Yohana 16:33, duniani mnayo dhiki. Alishakwambia mapema kabisa. Alishakwambia mapema kabisa. Alimwambia Petro, shetani amekutaka akupepete kama ngano. Ukiisha kuimarika, maanake ni rahisi kutolewa kwenye mstari. Ukiisha kuongoka, maanake ukisha kupata uzoefu na hiyo changamoto na hiyo hali, utawaimarisha wengine. Kwa hiyo maanake changamoto hauwezi kuiepuka. Nilisema katikati ya wiki, uwepo wa Mungu hauondoi changamoto kwa maisha yako, ila unakuja kufunua kama mtoto wa Mungu katikati ya hiyo changamoto. It's very important. Sasa Paulo na Sila wangeanza kujiuliza haya maswali. Kama wewe ambao unaweza kujiuliza haya maswali, mbona nimeokoka? Mbona na ananipata? Mbona kabisa, mbona ananena kwa lugha? So alisema kwamba nene kwa lugha, mbona ananena? So alisema nitoe sadaka, mbona nimetoa sadaka? Hivyo wangeweza kusema vile. Lakini Biblia inasema panapo usiku wa manane, jamaa walikuwa wanajua cha kufanya ili kuigeuza ile changamoto na hiyo hali Na wakazidishiwa. Huu mfano nimetumia kwa makusudi kabisa kwa sababu hawa jamaa walizidishiwa kwenye haya mazingira ya kuchapwa. Maanake Mungu alikuwa anaona jambo zuri zaidi katikati ya yale maumivu makali na katikati ya vile vifungo. Lakini tofauti ya Paulo na Sila na wewe na Petro kaka yako katika Kristo, mtume aliyeachiwa kanisa, tofauti yenu, unapokuwa kwenye vifungo na changamoto unakuwa hujui cha kufanya. Na ndio maana changamoto haigeuki kukuzidishia au kukutukuza au kukuongezea, kwa sababu kila changamoto kwa mtu wa Mungu imekusudiwa kumpandisha juu zaidi ya pale alipokuwa. Mungu hawezi kutumia namna nyingine ya kupandisha wewe juu isipokuwa anatumia changamoto. He has to challenge you kabla hajakupandisha juu. Lazima akupe changamoto kwanza. Hasa wanaume walijua cha kufanya panapo usiku wa manane, wakaanza kuwaza. Kukaa ni vigumu, kusimama ni vigumu, kulala kwa tumbo ni vigumu, kulalamika maumivu yataongezeka. Wakaanza kumwimbia Mungu nyimbo za kumsifu kwa kiomba. Walipokuwa wakiendelea sana, nisikilize, ukijua cha kufanya utapata matokeo nyuma ya usahihi wako nyuma ya usahihi wa kile ambacho unakijua. Usijaji anachokifanya mtu, jaji matokeo. Kama ana matokeo alikosea kufanya, lakini kama amepatia na matokeo yameonekana, maana yake alichokifanya alikuwa anajua ni kitu sahihi. Angalia walipokuwa, ni kama jambo la kawaida, ni kama alianza kutukanwa, jamaa maumivu yote, malokole bwana haya, na maumivu yote bado anapiga makelele, bado anapiga makofi, na maumivu yote bado anashangilia. Malokole yakoje? Wakaendelea wanamsifu Mungu. Unaweza, nafikiri walikuwa wanaimba hivyo lakini sijui. Unaweza, hakuna jambo. Imagine wanapiga makofi mpa mpa mpa, omba. Wakimaliza kusifu wanaanza kuomba. Mimi nafikiri walikuwa wanaomba maombi ya shukrani. Namna Mungu alivyokuwa na kufungua watu. Biblia inasema kwamba alipokuwa akifanya vile, Biblia inasema kwamba misingi ya gereza ikaanza kutikisika. Alafu makufuli yakaanza kuachia, sio kuvunjika, yakaanza kuachia. Na Biblia inasema vifungo vya wote na wafungwa wenzao vikalegezwa. Kulegezwa manake nini? Walijifungua wenyewe wakatoka kwenye vile vifungo. Imagine waliokuwa wanawacheka wafungwa wenzao ni kama wanapigiwa kelele. Ghafla kwa namna isiyoeleweka wakashangaa na vifungo vyao vimelegezwa. Hawamuoni aliyevilegeza, ila wanaona vimelegezwa. Nina uhakika wa kwamba wale watu walijua Mungu aliyekuwa anasifiwa na hawa ndugu ni Mungu wa kweli. Alafu kama walisifu kwenye hiyo hali na ikawapa matokeo, walijua cha kufanya. Issue sio niko kwenye changamoto, issue unajua cha kufanya ili hiyo changamoto igeuke kuwa ushuhuda wako. Biblia inasema hivi, nisikize kwa makini. Baada ya pale walipomaliza kumsifu Mungu, baada ya pale yule askari, yule kiongozi akaamka usingizini, akagundua kwamba milango yote imefunguliwa. Na hao walikuwa ni wanyenyekevu kweli. Walipomaliza kusifu na kushangilia na kuimba, walivyoona tayari kuna huo ushuhuda, wakakaa pale pale, wala wakaondoka. Alivyoona milango iko wazi, jamaa akachukua upanga akataka kujiua. Paulo akamwambia kwamba usijidhuru, tuko wote hapa, hesabu. Alipohesabu akaona kwamba wako sawa. Imekuwaje? Wakamwelezea. Akasema nifanyaje na mimi nipate kuokoka? Huko ni kuzidishiwa. Yaani maana yake ni kweli walikuwa na matokeo. Ni kweli walikuwa na matokeo. Ni kweli walitoka kuhubiri Injili, lakini Mungu alitumia ile changamoto kuwazidishia. Sasa akaingia mpaka akamwokoa na askari mkuu aliyekuwa analinda gereza. That is to be multiplied. Huo ndio ushuhuda wa kuzidishiwa. Yaani Mungu anatumia yale mazingira kukupandisha na kuzidishia. Jambo la kwanza ni kujua cha kufanya. You have to know what to do. Yaani ni kweli changamoto hii hapa, lakini ukitaka kuzidishiwa na Mungu lazima ujue cha kufanya.
Kwa mfano, nilikuwa tunaongea na mke wangu wiki, tumekuwa tukiliongelea jambo kwa muda mrefu. Kuna kitu kama amekisikia ambacho kinaua vijana sasa hivi kwa asilimia kubwa, kinaua watu, yani watu wanakufa, vijana wanakufa, kinaitwa depression. Depression. Depression ile hali ya kuchoka ndani, yani unachoka ndani serious, unakata tamaa ndani. Nikamwambia mke wangu, kizazi chetu kiko cheap, yani kizazi chetu ni mayai. Unajua ni kizazi cha mayai kweli kweli. Utakuta mtu ana depression ni kwa sababu kuna binti amekataa kuingia naye kwenye uchumba. Kuna binti anamkataa kwa kifupi. Kuna mtoto mmoja wa mtumishi wa Mungu, sitamsema kwa heshima, alikufa kwa sababu alikuwa na date na binti, na yule binti akamkataa, kwa ile pressure ya kushuka ikamuua. Hiki ni kizazi ambacho tuko sasa hivi. Ni very cheap. Yaani kizazi ambacho ni mayai mno. Hakiwezi kufananishwa kabisa na baba zetu hata kidogo. Tuna watu ambao tunao wamejaa makanisani na hawajui nini wafanye katikati hizo changamoto, ili Mungu azigeuze hizo changamoto kwenda kwenye wingi, kwenda kwenye utukufu wao. We don't know what to do. Nilikuwa namsikia mtumishi wa Mungu Bishop Oyedepo kwenye Shilo juzi, akasema changamoto ya kizazi hiki, hata silaha wanazozitumia wanazitumia kimakosa. Yaani hawajui silaha gani waitumie kwenye hali fulani. Yaani maana hawajui cha kufanya. Wangapi wananisikiliza? Labda nijue kama unaweza kusema. Haya, kizazi hiki na hii changamoto, watu wengi hawajui nini wafanye kwenye mazingira fulani. Akawa anatoa mfano, ananichekesha, anasema hivi, anasema kwa mfano, unataka Mungu akutoe kwenye mawazo mabaya, akusaidie aondoe mawazo mabaya. Anasema hauwezi kutumia jina la Yesu kwenye mawazo mabaya kwa sababu ni kinyume na maandiko. Na mimi pale nilikaa nikasema what? Hebu ngoja tusikilize. Akasema changamoto ya kizazi chetu ni kwamba haijui nini ifanye kwenye mazingira fulani. Hawajui nini afanye kwenye mazingira fulani. Kwa mfano, mtu anapata shida ya mawazo mabaya, mawazo ya kukata tamaa, mawazo ya kuchoka, mawazo ya kurudi nyuma, mawazo ya kuacha wokovu. Afanye nini? Utakuta mtu anaanza kunena kwa lugha. Anasema kunena kwa lugha hakuondoi mawazo mabaya. Anasema ni muhimu katumia silaha inayoeleweka. Akasema silaha inayoshughulika na mawazo mabaya ni damu ya Yesu. Nikasema ni kweli. Waebrania 9:18 anasemaje? Itatusafisha dhamiri zetu tupate kuyaacha matendo mafu. Kwa maana yake damu ya Yesu ndio inakuja ku clear consciousness. Kwa dhamiri za mtu zinasafishwa na damu ya Yesu. Akasema generation hii haijui nini ifanye kwenye mazingira fulani. It's a problem. Ili Mungu ageuze mazingira fulani kutoka hapo yalipo mpaka uende kwenye wingi. Ulikuwa na shida ya afya mpaka uende kwenye utele wa uzima. Ufanye nini? Wengi hawajui wafanye nini. Na kwa sababu hiyo shetani amepata nafasi ya kulipiga kanisa. Sasa hivi amepumzikia kanisani kwa sababu wengi hawajui cha kufanya. Na naweza kusema nianza kutoa sababu kwa nini wengi wako hivi. Ni kwa sababu tafsiri yetu ya kanisa ilikuwa mbaya tokea mwanzoni, toka tumeanza kukuzwa. Tofauti na makanisa kama Nigeria. Nigeria kidogo uamsho ulianza mapema sana. Ila kwetu kwamba niende kanisani nisikie neno linisaidie. Oh. Yaani hiyo ndio changamoto ambayo tumekuwa nayo. Kwa mtu akienda kanisani anasubiri sadaka, wajua amefika, afu arudi nyumbani. Unapomkomelea sikia sikia, anakuwa hakuelewi. Kanuni ya kwanza ni kujua cha kufanya. Sasa hiyo kujua cha kufanya inatuletea nafasi ya maarifa kwenye maisha yako. How desperate are you in knowledge? Una shauku kiasi gani kwa eneo la maarifa? Hauna shauku kwenye eneo la maarifa, sahau. Vitu vitakuwa vinakufa kwa mikono yako, unaviangalia. Kilianza kitu kizuri kwa maisha yako kinakufa. People they wonder why. Watu wanashangaa kwa nini vitu vinakufa kwao, badala ya kuongezeka vinakufa. Ni kwa sababu gani? Wengi wanadharau maarifa. Andika kitabu cha Hosea sura 4 mstari wa 6. Kwa kuwa wameyakataa maarifa, hiyo B yake sasa. Achana ile A kwa sababu A mnaifahamu sana. Watu wangu wanaangamizwa kwa ukosefu wa maarifa. Na B yake nasema kwa kuwa umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe na wanao. Kwa nisikilize, ukikataa maarifa, Mungu anakukataa, anakupunch. Mungu akikukataa maana yake vitu vinakufa kwako.
Mwe serious na haya mambo ninayosema, watu wa Mungu. Ukikataa maarifa, Mungu anakukataa. Nenda kasome vizuri Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Kwa kuwa umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa. Kwa Mungu anakukataa kama unakataa maarifa. Unakataaje maarifa? Uko kanisani au uko serious na kile ambacho unafundishwa? Hiyo ni signal. Mungu ni neno, neno ni Mungu, but you're not serious. Unafundishwa neno la Mungu, una behave kwa namna fulani ambayo sio nzuri. Mungu anakukataa. Na kama Mungu akikukataa, vitu havitazidishwa kwa mikono yako. Isaya sura ya 5 mstari wa 13. Just kwa kukumbusha, Isaya 5 mstari wa 13. Biblia inasema hivi, watu wangu wamechukuliwa mateka kwa sababu ya ukosefu wa maarifa, na kuzimu imefungua kinywa chake. Tamaa ya kuzimu imeongezeka. Ni kwa sababu gani? Watu wengi hawajui nini wafanye kwenye mazingira fulani yanayotokea. Hiki kizazi kina mambo ya ajabu sana. Mtu amepata changamoto fulani, anaanza kujipaka mafuta. Mafuta yana uhusiano gani? Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Alafu kwenye changamoto walikuja watu fulani hapa na mke wake, akawa anamlalamikia mke wake. Ananiambia, mchungaji, sababu kwa nini mimi nimechoka na maisha ya wokovu ni kwa sababu ya huyu mwanamke. Huyu mwanamke mimi nashangaa wanangu wana chumvi vichwani. Si chumvi wametoa wapi? Walikuwa wanacheza kwenye chumvi, inashindwa kueleweka. Kumbe wakitoka asubuhi anawekea chumvi kwenye kichwa. My God. Hii kizazi kiko confused, yani kimechanganyikiwa. Umeona? Biblia inasemaje? Watu wangu watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi. Hawajui cha kufanya nyuma ya mazingira fulani fulani. Ndio tuna watu wa kanisani. Kwa nini maisha yako ya maombi yanakufa kila siku? Nikuulize swali. Kwa sababu hujui nini ufanye. Ndio maana vitu vinapungua kwako badala ya kuongezeka. Maana yake nzuri, ukiona kitu kinapungua kwenye maisha yako, kinashuka au kinaondoka, ujue kuna kitu hujakimaster bado. Hujui nini ufanye. Yesu alijua atakalo litenda juu ya hiyo hali. Kwenye level ya kuzidishiwa, namna ya kwanza ni kujua utakalo litenda. Kama hujui cha kufanya, maana yake umejidisqualify kwenye kuzidishiwa. Sema amen kama umenielewa. Kwa mfano, naweza tukaja kanisani hapa wote tukae kuomba kusifu na kuabudu. Tukianza kumsifu Mungu, kuna aina ya watu ambao wanasifu kwa sababu wameambiwa sifu. Kuna aina ya watu kusifu ambayo they understand, wanaelewa nini wanafanya wakati wanamsifu Mungu. Kuna mwingine wakati wa sifa anaweza kutoka nje kabisa. Kwenye haya maisha, ndio maana usijaribu kumuiga mwenzako. Unapopata fursa ya kufanya jambo fulani kwenye uwepo wa Mungu, usimwangalie mwenzako anafanyaje, kwa sababu yamkini hajui nini afanye. Kinachotufanya tusizidishiwe ni kwa sababu wengi hatujui nini tufanye. Ndio changamoto ya kizazi chetu. Hatujui ni kanuni gani ingie, hatujui ni kanuni gani ingie kwenye changamoto hii, hatujui ni jambo gani nilifanya kwenye changamoto hii. Hiyo ndio changamoto kubwa tulionayo. Kwa ndio maana tuna watu wengi ambao wanaacha ibada, watu wengi ambao wanaacha kanisa, watu wengi ambao wamechoka na wokovu, watu wengi ambao wamechoka na maombi, watu wengi ambao wamechoka na kusikiza neno. Ni kama aliwapi matokeo. No, the problem is hujui nini ufanye kwenye mazingira fulani. Hii ndio changamoto kubwa. Niona kuna mtu mmoja, kuna mwimbaji mmoja maarufu akasema inabidi tuwaombee watu jamani, watu wanajua sana. Nilimsikia mtumishi wa Mungu Joshua Selman anasema rate ya Nigeria watoto wa vijana kufa ambao wanajinyonga imekuwa ni kubwa sana. Na kweli Tanzania pia nasikia inaanza kuwa kubwa sana vijana kujinyonga na kujiua. Wana ni afadhali wafe. Jamani, kizazi chetu kina changamoto kubwa. Ni tofauti kabisa na za wazee wetu. Baba yako alikuwa ameoa wanawake watano, watoto 20 na akufa na amezaa watoto 20 na ana miaka sasa hivi 80, kwamba walikuwa wanakula, kwamba walikuwa wale hajawahi kupata pressure. Wewe leo una vitoto 4 na pressure unayo. Leo una vitoto 3 na depression unayo. Leo una vitoto 2 wanataka kujinyonga. Kuna shida kwenye kizazi chetu.
Baba yako alioa mke wa kwanza, wa pili, na wote hakuwaacha, na alikuwa anawatembelea wote. Alikuwa anaweza kukaa kwa huyu kwa huyu na wote wanakula. Tuafikiane ya kwamba walikuwa wanakula. Wa zamani wako wapi? Mpo? Walikuwa wanakula. Ha? Lakini leo vijana wadogo, mke wake tu anaenda kujifungua, hana hata shilingi 100 na ajui mke wake anajifunguaje. Kwa hiyo inafika wakati wa kujifungua anataka kupata pressure afe. Tuna changamoto kubwa sana kwenye kizazi hiki. Hatujui nini tufanye. Wazee wetu waliishi maisha tofauti sana. Wazee wetu walikuwa ni watu wenye nguvu. Lakini leo tunatikiswa na vitu vilaini laini. Mtu kwa mfano ni ana shida ya utasa. Hajui nini afanye mpaka sasa hivi, hajui mpaka leo yuko kanisani, hajui nini afanye mpaka leo, na amekubali kuwa mshirika tu wa kuja na kuondoka, kuja na kuondoka, hajui nini afanye. Na kwenye maandiko kuna namna nyingi walizozitumia watu fulani ambao walikuwa na shida ya utasa na wakatoka. Mtu wa kwanza tunaye Sara alicheka, Hana aliomba, si sawa? Alafu mwingine pia alikuwa ni nani? Isaka akamwombea Rebeka mkewe, mkewe akapata mimba. Nimetumia zote hazifanyi kazi. Una shida. Sio kwamba hazifanyi kazi, sababu neno la Mungu linafanya kazi. You don't apply it properly. Mko hapa kwa mfano, hujui Mungu anawezaje kugeuza uchumi wako. Mpaka leo uko hapa kanisani, hujui cha kufanya. Unataka Mungu akuzidishie kwenye uchumi, hujui cha kufanya. Kuna namna wametumia wazee wetu za kufanya, za kugeuka, za kupata mgeuko wa eneo la uchumi. Namna ya kwanza waliotumia, tunamwona Yabezi alitumia kanuni ya kumlingana Mungu, kuomba. Aliomba mpaka mazingira ya kiuchumi yakabadilika. Tunamwona mzee wetu Ayubu ni mmoja wa watu ambao aligeuza mazingira magumu katikati ya kupotea. Nyie watu lazima tukae na kuwaza. Mtu alipoteza kila kitu na vikarudi mara mbili. Anajua cha kufanya. Ayubu alikuwa anajua cha kufanya. Hey, watu wa ABC tuko pamoja. Alikuwa anajua cha kufanya Ayubu. Huwezi kukana kwamba alikuwa anajua cha kufanya. Ayubu amepoteza afya. Amepoteza afya, mwili mzima na majipu, vidonda mwili mzima. Ayubu aliacha kujikuna kwa kucha hizi, zilikuwa hazifanyi kazi tena. Alichukua mawe. Jamaa alikuwa anajikuna kwa mawe. Afya iliharibika Ayubu. Mbili, mke wake akamwacha. Tatu, watu wote wamekufa 10. Nne, mali zote zimeondoka. Tano, marafiki wote wamemwacha. Wanamlaumu tu. Alafu mwanaume katikati ya mazingira hayo, Ayubu alijua nini afanye na akarudisha mara mbili. Kama Ayubu alizidishiwa, alipata double portion, alipata maradufu. Maana yake jamaa alikuwa anajua cha kufanya. Huwezi kukana. Je, kwenye kizazi chetu hapa ni watu wangapi ambao wanajua nini wafanye kwa mazingira fulani, wayageuze mazingira kwa ushuhuda? Hakuna. Hakuna. Tuna watu ambao wanazunguka, wanatafuta msaada, wanalialia, jamani huku mnaweza kusaidia? Hamna. Jamani huku mnaweza kusaidia? Hamna. Jamani huku. Hiyo ni ishara kwamba humjui Mungu. Watu hao ni abudu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali na mimi. Kama upati matokeo, hiyo ni ishara kwamba kuna mahali na Mungu hujakaa sawa na hujui nini ufanye. Tuna Wakristo sasa hivi ambao wanatapatapa kwenye mambo mpaka unaaibika, ni kwa sababu hujui nini ufanye. Mnapitwa mpaka na Hajiri ambaye alikuwa na agano na Mungu. Nyinyi watu mliokoka, mnapitwa mpaka na Hajiri na alikuwa na agano na Mungu. Hajiri mwanae anakufa, Ishmaeli anakufa hivi na kiu ya maji. Sorry, niseme Hajiri, niseme Ishmaeli. Niseme Ishmaeli. Ni kwa sababu Hajiri alimwomba Mungu, alafu Mungu akasikia kilio cha Ishmaeli. Alafu Mungu akamfuata Hajiri akamwambia, fungua macho yako. Angalia. Kwa maana yake cheki. Mungu aliingilia kati ile shida, akafungua macho ya Hajiri na akaona kuna kisima kiko mbele yake. Leo ananiambia kwamba ni Mkristo na hujui cha kufanya. Kwa nini huyo Mungu ambaye alienda kwa mtu ambaye hana agano naye amfungue macho na aone cha kufanya, alafu wewe ukae kanisani ukose cha kufanya juu ya hali ambayo inaendelea kwa maisha yako? It's a problem.
It's a problem. Na hii ni kwa sababu watu wengi mlioko mahali hapa hamna muda na Biblia, hamna muda na neno, hamna muda na haya mafundisho. Mmebaki kuandika notes. Notes zinajaa tu kila siku, lakini hujawahi kuyaweka kwenye matendo. Mke wangu ni shahidi. Mimi nakaaga na notebook mara nyingi sana kurudia yale ambayo Mungu aliwahi kusema na mimi, na kuangalia ni yapi anafanya kazi, yapi hayafanyi kazi. Na ninaposoma mara nyingi kwa kurudia, naangalia baadhi ya mambo ambayo Mungu yamkini alishawahi kuniambia. Huwezi jua yamkini hilo jambo unalopitia Mungu alishasema siku nyingi, ila ukuzingatia wakati anasema. Lazima ujue cha kufanya. Mshikilie jirani yako mkono, mwambie lazima ujue cha kufanya. Mtingishe huyo mtu, mwambie lazima ujue cha kufanya. Mtingishe tena, mwambie lazima ujue cha kufanya. Mtingishe tena, mwambie lazima ujue cha kufanya. Na vijana mayai, vijana ambao akipata changamoto hivi anaacha kanisa. Alafu anakuambia aje, niko nyumbani, naomba nipe masikio tu, naomba nisaidie tu kunisikia, achana na watu wengine. Ukimaliza ibada ndio unaanza kushangaa watu walivyovaa hivi. Kwa sababu niwekeze tu kunisikiza mimi. Tumalizane hapa, tuongee hapa. Yesu akijua atakalolitenda. Kwa maana yake Yesu alikuwa anajua afanye nini kwenye haya mazingira. Ni muhimu sana. Mungu afungue macho yako. Weka mikono yako miwili juu. Sema, E Roho Mtakatifu. Sema, fungua macho yangu. Sema, E Roho Mtakatifu. Sema, fungua macho yangu. Kwa jina la Yesu. Very important. Yaani kizazi chetu kinakosa shuhuda. Ukiacha zile shuhuda za watu kuombewa, shuhuda za watu kuzitengeneza, yaani zile shuhuda ambazo watu wamezitengeneza wenyewe zinakosekana sasa hivi. Zaidi si ni watu atoke hapa aende hapa. Sasa hivi shuhuda ambazo tunazo ni za kuhama makanisa. Ngoja nikajaribu huko labda hili linafanya kazi. Ngoja nikajaribu labda hapa anafanya kazi. Hivi. Tukiacha shuhuda za kuombewa, hakuna shuhuda ambazo washirika wanazitengeneza wao. Ni kwa sababu wengi hawajawekeza kwenye Biblia zao kujua nini wafanye wanapokumbana na mazingira fulani. Na kwa sababu hiyo vitu havizidi kwao, vinapungua siku hadi siku. That's principle number one. Hiyo ni principle ya kwanza. Nisaidie kuandika maneno yafuatayo. Mtu wa maarifa siku zote atakuwa na majibu kwenye changamoto za maisha. Mtu wa maarifa always he will command results in the face of the certain challenge. Mtu wa maarifa siku zote atakuwa na majibu kwenye changamoto za maisha. Yaani lazima atakuwa nayo tu. Siku moja aliulizwa Bishop Abioye, akaulizwa hivi, mbona kila wakati unaonekana umecheka tu, unaonekana unacheka, una furaha? Akasema kwa sababu najua vitu vingi. Yaani hakuna jambo ambalo linaweza kunifanya nikapanic. Wazee wetu wanajua nini. Wazee wetu wanamjua Mungu Bwana. Wanajua nini wafanye. Siku moja Bishop Oyedepo akaulizwa hivi, umewahi kupata changamoto yoyote? Akasemaje? Labda ilikuja alafu sijui. Wanajua nini wafanye. Anakuambia hivi, hakuna siku nimepigiwa simu alafu nisicheke. Kila nikipigiwa simu lazima nicheke. Kwa sababu kucheka ni ishara kwamba unajua cha kufanya. Kupanic haujui cha kufanya. Ukipigiwa na mtu aliyekuwa anakudai alafu kamzimia simu, hiyo ni ishara kwamba haujui cha kufanya. Wangapi wanamfahamu wakili dhalimu? Wangapi wamewahi kusoma habari za wakili dhalimu? Andika kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10 kule. Utasoma mwenyewe. Andika, andika, andika. Luka sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Kuna mtu mmoja anaitwa wakili dhalimu. Wakili dhalimu bwana alishtakiwa. Alishtakiwa na wafanyakazi wenzake. Wakaenda kumshtaki mbele ya bosi. Wakasema huyu jamaa anaharibu vitu. Huyu jamaa analetea hasara kampuni. Huyu jamaa ni mharibifu. Na walivyompima kweli, walipomfanyia auditing, wakagundua jamani kweli hafai. So bosi wake akafanya maamuzi ya kumfukuza. Taarifa zikafika kwa bosi, na yeye akajua taarifa zimefika kwa bosi. Biblia inasema hivi, this is very powerful. Biblia inasema hivi, alipojua ya kwamba bosi amepata taarifa na akajua kabisa atafukuzwa kazi, akajiuliza maswali mawili. Akasema hivi, kuomba ninaona haya. Yaani maana siwezi kuomba omba. Siwezi kuomba omba. Yaani kuomba naona haya. Alafu mbili, kulima siwezi.
Kuomba naona afu kulima siwezi. Akasema hivi, ninajua nitakalo tenda. Tusome Luka sura ya 16. Fungua tu Biblia yako. Just read it. Fungua tu Biblia yako alafu tusome. Itakusaidia sana. Ay. Mstari wa 8. Yule bwana, no, mstari wa 6. No, mstari wa 4, sorry. Wewe utasoma kuanzia mwanzo, lakini mimi nataka niende kwenye target. My good God. Akamwita akamwambia, mstari wa 2, ni habari gani ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena, maanake nakufukuza kazi. Angalia, ni muhimu kujua cha kufanya kwenye mazingira unayoyapitia. Cheki wakili dhalimu. Mstari wa 2, tusome kwa sauti Biblia, tusome kwa sauti kanisa, kwa sauti moja. My God, kila mwenye Biblia nisaidie kusoma kwa sauti. Aha, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Angalia, kulima siwezi, kuombaomba naona haya. Mstari wa 4, najua nitakalo tenda. Ili ageuze mazingira yake na ili ageuze hali yake, alijua atakalotenda. Najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Huyu jamani hatari mno. Yaani jamaa alisema hivi, wakinitolea uwakili wataniita tu nyumbani kwao, yaani hawataniepuka. Wanikaribishe nyumbani mwao. Jamaa yule ilikuwa ni hatari. Kuombaomba hawezi, ila kuna akili anayo ambaye inaweza kufanya mkamwita na akachukua hela zenu. Tunaona hapo kaanza kutumia akili yake. Mstari wa 5, akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia wa kwanza, wawiwa nini na bwana wangu? Akasema vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, twaa hati yako, ketu pesa, andika 50. Akafanya msamaha hapo. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwa nini? Akasema maganda 100 ya ngano. Akamwambia, twaa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara. Alafu Yesu akaongea maneno magumu sana kwa habari ya kanisa. Akasema hivi, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Maanake wapagani wana akili kuliko watu waliookoka. Someni Biblia. Mlokole akipata changamoto anakaa nyumbani anawaza kunywa sumu, anaacha kuabudu. Ila mpagani anajua atalofanya. Yesu alisema, huu ni unabii ambaye tunauona sasa hivi kabisa. Mtu anasema tunamwamini Yesu ni very cheap. Sio kwako, kwa jina la Yesu. Kama una imani ungesema amen kama mtu mwenye imani iliyo hai. Moja ni kujua cha kufanya. Kwa unaona jamaa akazidishiwa, akarudishwa kazini na akasifiwa. Huko ni kuzidishiwa. Ni kwa sababu alijua afanye nini. Mithali sura ya 11 mstari wa 9. Biblia inasema asiyemcha Mungu mpoteza jirani yake kwa kinywa chake, bali wenye haki watapona kwa maarifa. No, sir, through knowledge, sir, just be delivered. Utapona kwa maarifa, hautapona kwa kuombewa. Biblia inasema mwenye haki atapona kwa maarifa. Kwa kama project yako ni kutafuta kanisa la maombezi, wapi wanaombeaga watu? So, utapona kwa maarifa. Kwa ili Mungu ageuze hali fulani na akuzidishie kutoka kwenye hali, au uko kwenye level fulani na akuzidishie kutoka kwenye hiyo level, lazima ujue cha kufanya kutokea kwenye maandiko, kutokea kwenye Biblia yako. Kwa lazima uwe msomaji wa Biblia. Hiyo ni principle ya kwanza. Wangapi wameelewa vizuri? Wameelewa vizuri? 2. Ni lazima uwe na mtizamo mzuri. You must have the right perspective. Ni lazima uwe na mtizamo mzuri kama unataka kuishi haya maisha ya kuona Mungu anakuzidishia kila siku. Unaona tu multiplication upon multiplication, kuzidishiwa juu ya kuzidishiwa. 2, you must have right perspective. Lazima uwe na mtizamo mzuri. Nimesemaje? Watu wa ABC kama nimesemaje kwa sauti?
Sijawasikia kwa sauti. Yohana sura ya 6 mstari wa 7 na wa 9. Chap chap. Mstari wa 7 hadi mstari wa 9, sorry. Yohana sura ya 6 mstari wa 7 hadi mstari wa 9. Yohana sura ya 6 mstari wa 7 hadi mstari wa 9. Tuko pale pale kwenye Yohana sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 13. Tuko pale pale. Nenda kwenye Yohana sura ya 6 mstari wa 7 hadi mstari wa 9. Chap chap, fungua Biblia yako kama mtu mwenye uhai. Chap chap. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea, nduguye Simoni Petro, angalia Andrea. Andrea akamwambia, yuko hapa mtoto yu na mikate mitano ya shairi na samaki wawili. Angalia hapo kinachosema kwa habari ya mtizamo hapo, kuanzia kwenye huo mkato na samaki wawili. Lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Hivi nini kwa watu wengi kama hawa? Wrong perspective, mtizamo mbaya. Hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Maana yake kwa lugha rahisi ni kwamba Andrea alikuwa na mtizamo mbaya na vile vichache. Ndivyo ambavyo ilivyo pia kwa mtu mmoja aliyeko hapa kanisani, unayefanya biashara inakuingizia 10,000, unajidharau. Unajiona kama mtu ambaye mkono wa Mungu hauko juu yake. Unajiona kama mtu aliyetengwa na jamii. Unajiona kama mtu maskini. Ni kwa sababu akili yako inakwambia hivi, hiki ni kidogo kinafanya mimi niwe mdogo, hiki kidogo kinanifanya mimi niwe wa kawaida. Angalia mtizamo wa Bwana Yesu na mtizamo wa Andrea. Ni mitizamo miwili tofauti. Bwana Yesu alijua hiki kidogo, Mungu akiingia kwenye hichi kidogo kinaweza kuwa kikubwa. Andrea alikuwa anakiona kidogo hiki hakiwezi kutusaidia kwa chochote. Yesu aliona kidogo hichi na Mungu akiingia humu ndani kinaweza kuwa kikubwa. Kwa tuna mitizamo miwili tofauti kwenye maisha. Kuna watu ambao anapofanya biashara ndogo anajitukana moyoni. Anapopata faida ndogo anajitukana moyoni. Akiangalia kioski chake anajitukana moyoni. Ni kwa sababu gani? Wengi tuna mitizamo mibaya juu ya kidogo. Kidogo ambacho hakina Mungu ndio kibaya. Lakini kidogo kama kikimuinvite Mungu kinaweza kafanya muujiza. Haya. Nitaangalia mistari kadhaa hapa. Watu wengi hawapendi vidogo na hawapendi kuanzia kwenye udogo na hawapendi kuanza na vidogo. Ni kwa sababu wengi wana mitazamo mibaya, hawajui kanuni za kibibilia. Yes, na hii ni changamoto. Halafu mnasahau ya kwamba hata na sisi, mimi mchungaji, sikuanzia hapa. Kuna wakati nilikuwa mchungaji lakini sio kutokea kwenye idadi. Naambiaga mara nyingi, nguzo ya mwisho watu kukaa ilikuwa ni kwa huyu binti hapa nyuma. Walikuwa wanazunguka hapo pale, walikuwa wachache sana, watu 70. Na nilikuwa ni mchungaji kabisa, nilikuwa naona watu wamekuja ibadani. Nilikuwa naona kabisa mtembeo wa Mungu wa namna tofauti sana, lakini sikuacha kuchunga kwa sababu watu walikuwa ni wachache. Huo ndio mtizamo ambao wengi wanakuwa hawana, ya kwamba Mungu anapenda aanze na wewe kwenye kidogo ili akutoe pale, akujengee uzoefu, ajenge experience namna vitu vinapatikana, afu ajenge nidhamu. Kwa sababu najua ukikuta hela zipo utaanza kumisbehave kwenye maisha. Nyewe watu nisikilizeni kwa makini. Naomba kila mtu aweke kwa makini kunisikiliza, na watu wengi watulie. Tulie, tulie, tulie. Mnafikiri kwa nini kizazi chetu kinauawa na kamari, kinauawa na kubeti? Ni kwa sababu wanavidharau vidogo, wanavitupa. Akishika 500, 1000 yule bodaboda anaona aitupe kwenye bonanza kwa sababu anaidharau, anaona ni ndogo, haifai, anaitupa kwenye mkeka. Ni kwa sababu ni kizazi ambacho kimekosa mtizamo sahihi na Mungu. Unakuta kijana anaidharau 500. Nimejuaje kwamba anaidharau? Kama amekaa kwenye kamari na anaziacha zinadumbukia kwa ile limashine, maana anaidharau 500, hajui nguvu ya 500 ikiingia na Mungu mle ndani. It's a problem. Nenda kaangalia vijana wote ambao wamekaa kule kwenye kamari, ni kwa sababu anadharau mwanzo mdogo, anataka itokee tu ghafla amepata milioni 40.
ndo anakuwa mtu wa maana. Na kwa sababu they lack experience. Ukikataa udogo kwenye maisha, maana yake unakataa uzoefu. Na ukikataa uzoefu, Mungu hatakuamini kwa nafasi yote kubwa. Nisaidie kuandika hivi, udogo unajenga uzoefu. Uzoefu ni uimara wa roho ya mtu. Udogo unajenga uzoefu, na uzoefu ni uimara wa roho ya mtu. Wakati anapata kile kidogo, kinamtengeneza anakuwa mnyenyekevu. Anapokuwa mnyenyekevu, roho yake inakuwa imara. Sababu nimesema kwamba Mungu wapinga wenye kiburi, wapa neema wanyenyekevu. Kwa maana yake wanaopanda ni wanyenyekevu, sio watu wenye viburi. Lakini milioni 40 zikija sasa hivi kwa kijana mdogo ambaye hata hana akili za kimaisha, ikija pa ataanza kuvaa masuruali makubwa kama sketi makubwa, ataanza kutembea namna hii kama amejisaidia. Ni kwa sababu akili yake haijaandaliwa kuhandle kile kitu. Ataanza kununua mapete. Utashangaa kijana na mapete ya silver, mapete 10, mikono yote na mapete. Alafu ananunua chain. Ndio naambia hivi matajiri wa Afrika, wanamuziki wa Afrika. Hapa sisi wengi tulioko hapa Tanzania na Afrika kwa jumla tuna kinachoitwa transitional wealth. Nenda kaangalia hata Marekani, wanamuziki wengi ambao ni maskini ni wale weusi. Akifanikiwa kidogo unaweza kuona macheni makubwa mpaka hawezi kutembea. It's poverty mentality mpaka imehama imeenda kule. Angalia kwa makini. It's a problem. Yaani jambo ambalo liko kabisa ndani limeingia. Nenda kaangalia kijana mdogo akisafiri hata aende Mwanza akakae kidogo, utakuta akirudi unaona jinsi lina nani? Yaani ndo akili yao, yaani ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo. Sasa unataka ukae kwenye kamari upate milioni 20 kwa ghafla. Alafu milioni 20 ikutane na stamina ya panya. Unataka tani 40 zibebwe na taksi. Uwezo wako ndani ni taksi. Alafu nataka ubebe tani 40. Ndio ile kijana alimfuata kutoka Geita, alikuja kutoka Geita akaja hapa. Hapa nilikaa naye pale. Akaniambia hivi, mchungaji, mimi unanitazama hapa kwenye hizi forex nilipata milioni 40. Baada ya kupata milioni 40 nikahama nikaenda kwenye nyumba, kwenye nyumba ya hizi nyumba za kupanga. Nikaanza na nyumba, nikatoka kwenye hizi nyumba ndogo ndogo nikaenda kwenye nyumba ya 700,000 kwa mwezi. Alafu nikachukua magari ya kukodi. Akasema nikachukua magari ya kukodi. Alafu anasema hivi, ulaji wangu ukabadilika, uvaaji wangu ukabadilika, sura yangu ikabadilika. Jaribu kufikiri mtu akifika hapa anataka kanyoe kwenye saluni na kunywaga Diamond. Alafu napiga hapa ndo nanywaga Diamond. Nipo hapa leo. Wadau, niko hapa leo. Yes. Anasema hivi mchungaji, ilichukua miezi isiyopungua 4. Hela yote milioni 40 iliisha. Ilivyoisha ndo nikaanza kuishi. Ndo mimi nikarudi sasa. Anasema zilipobaki zile 100,000 ndo nikatoka kwenye ile nyumba ya 700,000 nikahama. Nikarudi kwenye nyumba ya shilingi 20,000. Yes. Umeona sasa? Umeona sasa? Kwa sababu tunadharau mwanzo mdogo. Kila ambaye unamkuta pale kwenye kibeti, ujua anadharau mwanzo mdogo. Anadharau 500. 500 mara siku 7 ni 3,500. Ikienda kwenye mwezi haiwezi kuwa 3,500 tena. Kwa maana yake ni hela ambayo mtu anaidharau, lakini inaweza kufanya jambo kwenye maisha yake. Kuna kijana Allen yuko wapi? Njoo. Ni kijana mmoja ambaye ni usikomana yuko very local. Huyu. Lakini akaniambia alikuwa anafanya kazi ya kusukuma hizi mizigo pale sokoni. Anapata zile vile 1,000, si sawa? 500. Akawa anavikusanya vile 1,000 na 500 vile, anavikusanya, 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 anavikusanya kwa uaminifu kabisa. Vikaongezeka vile 1,000. Siku moja nilichungulia kwenye wallet yako. Ulipoifungua nikawa naichungulia, nasema tunaruhusiwa, tunaruhusiwa. Uzuri ni kwamba sikukuomba. Kwa Sababu Yesu siku moja alienda kuchungulia kwenye kikapu cha sadaka. Na mimi naruhusiwa. Ametenga 1000 peke yake, 2000 peke yake, 5000 peke yake na 10,000 peke yake. Na kila grupu la hela lina hela nyingi. Hapo amekaa Kahama, hajamaliza hata mwaka, tayari amenunua kiwanja kule chini. Wakati naenda kumfungulia alikuwa anajenga msingi na mafundi wako pale, mawe tayari ameshakuja, simenti, mchanga. Kijana anayefanya kazi ya kusukuma toroli sokoni. Juzi akaja akanifuata akaniambia, wakati nafundisha kwa habari ya kuongeza kipato, nikaona na mimi nianze kuivisha ndizi hizi njoge. Niivisha alafu nawauzia hawa nani wafanya biashara dogo dogo wanaouzaga wanaonunuaga zile ndizi alafu wanazungusha nani mtaani. Kwa sema nikaanza kuongeza kipato na yenyewe ikaanza kuniongezea hela. Almost nilikuwa nazembea na biashara tatu kutokea kwenye udogo alionao. Ila wewe unachokiwaza ni kwamba unawaza mimi biashara yangu ili nifungue nataka milioni 20, milioni 20 hapo ndo naweza kufanya biashara. Nenda pale ATM igonge igonge itakupa hela. Usitutese sisi hapa. Nenda pale kama hata kufunga. Kuna kijana mmoja ameondoka hapa kanisani. Yule kijana imetusikitisha sana mimi na mke wangu. Kuna kijana mmoja hapa ameondoka kanisani, lakini kwa sababu alikubali kusikiliza his familiar spirit. Siku moja ameota ndoto. Nisikilize. Ameota ndoto. Ndio haya mambo, yani ukishatoka na mtizamo sahihi unalogwa. Kijana ameota usiku anapewa mahela mengi. Sasa akaamka asubuhi. Alipoamka kuna sauti ikamwambia hizo ni hela zako. Sasa unazipataje hizo hela? Akaenda kufungua account bank. Ile ndoto ikawa inamrudia kwamba anapata hela nyingi. Hasa siku moja yuko mbali kidogo, anatokaga kule anakuja Jumapili hapa ibadani. Nikashangaa hiyo wiki amefululiza yuko Kahama. Nikamwambia unafanya nini Kahama? Nilikuwa nashughulika na masuala ya benki. Nikajua anafungua account ili aanze ku save hela ndogo ndogo. Sasa bwana, kumbe akajua zile hela ni benki. Na kwa hiyo akajua akifungua account zile hela zitakuja. Kwa siku moja akaenda kwenye account pale kwenye ATM, akakaa pale, ATM haikumtolea hela zile alizoziona kwenye ndoto. Sikiza kwa makini. Sikiza kwa makini. Ikamvunja moyo, akarudi. Akaenda akarudi tena. So baadaye nikabidi kumhoji. Nikamwambia hapo benki unapoenda kila siku unaenda kufanya nini? Akaniambia ngoja sasa, akanielezea mkasa huo kwamba aliota. Nikamwambia no. Sio sawa, huo ni uchawi. Ukiota hivyo maana yake nini? Kuna baraka kwako. Endelea kufanya kazi, Mungu anakukuza. Akaniambia hapana, Mungu ameniambia kuna hela zangu benki. Nikamwambia sasa hapo nakosea kunifundisha. Ukitaka kukosea kwenye maisha nimfundishe mwalimu wako. Hapo umefeli mtihani. Akanikomalia. Siku moja katika ile hali ya kunigomea, ametoka Segese, nisikilize, kwa mguu. Ile saa 9 namuuliza, wewe uko wapi? Akasema niko njiani. Unaenda wapi? Naenda Kahama. Kufanya nini? Nafuata hela zangu benki. Hela gani kijana? Hela zangu Mungu ameniambia. Mungu ameniambia ziko benki. Nikasema kwa hiyo uko kwenye gari? Nasema nimetembea kwa mguu. Anatoka Segese kwa mguu. Anakwenda pale ATM kuchukua hela zake ambazo aliziona kwenye ndoto. Nikamwambia kaa vizuri nikutumie nauli wewe urudi nyumbani ukalishe familia. Umeanza kuwa kichaa sasa. Akanigomea akaniambia hapana. Mungu ameniambia zipo. Nikamwambia sasa hapo ndo nakosea. Aya njoo. Akatembea akafika ATM. Amefika ATM saa 12, toka saa 12 asubuhi. Akafika hana nguvu, akafika jala na akaenda kwenye ATM. Akasema benki wamechukua hela zao. Nikamwambia toka lini benki wachukue hela zako? Nikamwambia kwani kwenye account ulikuwa na shilingi ngapi? Akasema 29,000. Na wewe umeanza kuwa kichaa sasa. Sasa 29,000. Benki kuibe wewe hela. Mnaona? Ndio mambo yanayopata kizazi hiki. Unapokataa kanuni ya udogo. Basi aliposema niambia okay, nikamwambia hivi wakikupa hizo hela, ukiona ATM ikupa hizo hela unazotaka, njoo nyumbani nione huo ushuhuda. Na anakuambia naona huo ushuhuda na mimi utanibariki sana. Nikamwambia ukipata hizo hela, mimi sio mchungaji.
Lakini kama umezipata naweza kujifunza kwako. Akakaa benki mpaka saa 2. Anaenda kuweka ATM nani nini kadi kwenye ATM, anakaa pembeni kidogo. Anaomba. ATM. Nyewe kizazi hiki msipoamka usingizini mkakubali kanuni ya udogo, mtaharibiwa na roho za kipepo. Akaniambia sasa baba, nikamwambia tunaweza tukaongea sasa. Umepata hela? Nikamwambia hapana, ila naumwa njaa. Nikamwambia mwambie benki wakupe. Unaumwaje njaa tena wakati hela zako ziko hapo benki? Baba, mpaka kutembea siwezi, miguu haiwezi kuinuka tena. Kwa tufanyaje sasa? Mimi naweza kuja hata nyumbani. Kufanyaje? Kula. Basi chukua bodaboda nitalipia. Sawa baba, asante. Akaja nyumbani tukampikia, akala akashiba akalala. Akaamka asubuhi. Nikamwambia umejifunza eh? Ndio, chukua nauli rudi nyumbani hapo. Acha kichaa ambacho hakina maana. Mshirika kabisa. Sio kama nazungumza kitu cha hapa kabisa, nimekaa naye namuombea hapa, inabidi niyakemea yale mafamilia spirit. Ila akafanya maamuzi ya kuyasikia mpaka sasa hivi. Nafikiri hata na familia ameshaiacha. Sababu kwa nini? Sitaki kidogo. Mpaka mnaoteshwa vingi. Walianza kama tabia tu, lakini sasa hivi zimekuwa ni spirit. Zinafanya vijana wakae kwenye makampuni ya kubeti mpaka jioni. Mchana wote amekaa pale. Analiwa, anakula. Analiwa, anakula. Ndio wanafanya hivi. Kuna kapicha fulani nikaona kwa mtandao kalinichekesha sana. Nisikize kwa makini. Inua kichwa chako nitazame. Mtu mmoja alikuwa amekaa, alafu alikuwa pana mwanya kwenye mlango. Huo mlango ni kama zile frame ambazo zina milango ya kushusha hivi. Kwa hiyo panakuwa na mwanya mdogo. Sasa akiwa amekaa, kuna kitu akakidumbukiza. Alipokidumbukiza, kilipodumbukia tu, wakamrushia hela. Sema wow. Akasema Mungu atujaribu. Akajaribu na simu kwanza. Akidumbukia sema, akapata kitita cha fedha. Wow. Akachukua viatu akavua, akadumbukiza, wakampa hela. Wow. Sasa akasema isiwe tabu, kavua mkanda, katoa wallet, katoa cheni, katoa, akadumbukiza hivi, wakafunga. Wakafunga. Kaanza kulia na gombana na mlango. Ndivyo mlivyo. Ndivyo mlivyo. Biashara za mtandaoni, unakonektiwa kwenye group fulani, wanakuambia hivi kuna wanatoa 500,000 bure. Ndivyo tunavyopenda sasa hivi. Umeona kuna vile vimakampuni vile vya kutoa mikopo mtandaoni vile vimekuwa na matangazo kama takataka. Ukifanya hivyo ni mpagani. Wewe ni mpagani, hujawahi kuokoka. Ninavunja hizo biashara kabisa, sio kwa washirika wangu, wafanyie kwa watu wengine. Na nitairusha mtandaoni kabisa, itakuwa hivyo hivyo. Sio kwa washirika wangu. Mtu yuko Dar es Salaam akukopesha wewe 800,000. Mnachukuliwa na hivi, kuna biashara mtandaoni, unaingiza 500,000 unapewa 5,000,000. Hivi wewe na akili zako timamu, kuna mtu anaweza kutoa 5,000,000 akakupa badala ya 500,000 yako wewe? Unaumwa kichwa. Serious. Au unaweka 50,000 unapata 500,000. Wewe mwanadamu akupe mara 10, tena ni mpagani hajaokoka. Ni kwa sababu tunadharau vidogo. Andika kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa 10. Ni nani aliyedharau mwanzo wa mambo madogo? Usidharau mwanzo wa mambo madogo. Mungu akupa neema ya kwanza kufanya kitu kidogo, usikidharau. Don't despise the days of humble beginning. Nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Nisikize kwa makini. Kuna kitu kinaitwa siku ya mambo madogo. Hebu sema kwa sauti, siku ya mambo madogo. Kuna siku kwenye maisha yako za mambo madogo. Kuna siku za mambo madogo. Kuna siku za biashara ndogo. Kuna siku za faida ndogo. Lakini kwa sababu Mungu anakuwa pamoja na wewe, udogo hautabaki kuwa udogo. Sema amen kwa ujasiri. Lakini kuna siku za mambo madogo. Lazima uzikubali, lazima uziheshimu. Hizo siku zinajenga uzoefu. Hizo siku zinakujengea uvumilivu. Hizo siku zinajenga unyenyekevu. Nisikilize, iko siku ambayo siku moja Bill Gates, nilikuwa nasikia historia ya Bill Gates, wanasema hivi, mwanae alienda kwenye mgahawa fulani akanywa chai, alafu ambia chenchi hapa, akamwambia tumieni.
Siku moja Bill Gates akaenda kwa mgahawa huo huo, akawa amekunywa chai. Alipokunywa chai ikabaki change ndogo tu. Wakaanza kujifanya kama vile hawampi hiyo change. Akamwambia kuna change, akamwambia na hii bado naifuata. Mbona mwanao anaachaga change? Akasema yuko sahihi kabisa, kwa sababu amekuta vingi. Hajui nimevipataje. Kwa mimi ndo najua uzito wa hiyo hela ndogo ambayo nimeishikilia sasa hivi. Hiyo ndogo ndio iliniletea matokeo haya. Naombeni hela yangu. Hata faida 10,000 kwa siku, utakuja kuwa mnyenyekevu kesho. Ndio maana unaona vijana ambao wamekuta kuna mali nyumbani. Unaona akili zao ziko hewani hewani, wako juu juu. Hata uvumilivu wa maisha hawana. Lakini udogo na kujengea uvumilivu wa maisha, udogo na kujengea unyenyekevu. Siku akija mtu mwenye udogo hautamdharau. Siku akija mtu ambaye hawezi kununua suruali, amevaa ovyo ovyo, hutamdharau. Siku akija kwako mtu ambaye anatoa harufu, hutamdharau, kwa sababu unakumbuka kuna siku ulitoaga harufu kwa kuzungusha ndizi. Jasho likakutoka mwilini mpaka harufu inakutoka. Kuna siku ulikuwa unatembea vumbi iko huku. Hiyo ni unajengewa unyenyekevu, ustahivu. You become resilient, unakuwa na nguvu kesho. Ni kwa sababu ulianza padogo. Sema amen. Sema tena kwa sauti amen. Haya. Mwanzo sura ya 26 mstari wa 12 hadi mstari wa 13. Mwanzo 26 mstari wa 12 hadi mstari wa 13. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, 100 kwa kimoja, 100 kwa kimoja. Huwezi kudharau moja kama unataka 100. Nimesemaje? Hauwezi kudharau moja kama unataka 100. Ukidharau moja huwezi kupata 100. Kwa sababu kwenye 100 pana moja inaanza mwanzoni kabisa. Kwenye 1000 pana moja inaanza mwanzoni. Ukitoa hiyo moja panapaki na 000. Kwa hiyo ili 1000 iwe 1000 lazima tuwe na moja mwanzoni. Ili 100 iwe 100 lazima tuwe na moja mwanzoni. Tukitoa hiyo moja mwanzoni zinabaki 0. Na 0 zidisha chochote utapata 0. Kwa hiyo nataka mwanzo, hata kama ni moja, vipimo 100 kwa kimoja. Nilipata ufunuo nikafurahia sana. 100 kwa kimoja. Kwa hiyo kimoja inaweza kuleta 100. Usikidharau kimoja. Haya, Mithali 13 mstari wa 11. Kwa hiyo usipoiheshimu moja hauwezi kuwa na 100. Mithali 13 mstari wa 11. Mali iliyopatikana kwa haraka itapungua. Kuna unabii wa moja kwa moja. Ukipata mali haraka haraka itapungua. Bali yeye achumae kidogo kidogo atazidishiwa. Achumae kidogo. Kila mmoja inua kichwa chako nitazame. Achumae kidogo kidogo atazidishiwa, atazidi. Kanuni za kuzidishiwa. Achumae kidogo kidogo atazidishiwa. Anayepata 5,000 5,000 kwa siku anazitunza, anajua ipi nitatumia kwa chakula, ipi itaweka akiba. Achumae kidogo kidogo atazidishiwa. Kwa hiyo yeyote ambaye anaheshimu kidogo, kuna mkono wa Mungu ambao uko nyuma yake kumzidishia. Ungesema amen, ningejua una imani. Achumae kidogo kidogo. Wakati mwingine unaweza kuwaona watu walioko hapa mjini, ukaona wana vitu, wanaendesha vitu vikubwa kwenye mkopo. Kwa nini? Wakati Biblia inasema achumae kidogo kidogo. Kwa hiyo maana yake nini? Usijidharau. Unavyoona mwenzako, unavyoona unakosa wateja fulani, wanaenda kwa mtu mwingine, usipate shida. Iko kidogo ambacho unakipata, weka akiba. Unaenda hatua kwa hatua. Unapofanya vile, unajenga uzoefu, unajenga nidhamu, unajenga unyenyekevu. Ukifika kwenye nafasi ya juu, unakuwa mnyenyekevu. Utadharau watu tena. Achumae kidogo kidogo atazidishiwa. Kwa nyuma ya kidogo kidogo pana kuzidishiwa. Kwa hiyo tunamwona Andrea alidharau samaki wawili na mikate mitano. Usidharau kidogo. Mwambie jirani yako usidharau kidogo. Okay. Kuna mtu mmoja mwenye hekima alisema haya maneno, to whom little is not enough, nothing is ever enough. Tarudia tena. To whom little is not enough, nothing is ever enough. Maana yake nzuri ni kwamba kwa yule ambaye kidogo akimtosha, hakuna ambacho kinaweza kumtosha. Ungeandika wewe sio kompyuta. Kwa yule ambaye kidogo akimtosha, hakuna ambacho kinaweza kumtosha. Celebrate, hata kama ni kidogo, celebrate, shukuru, mshukuru Mungu kwa hicho, afanya tena. Mungu yuko nyuma ya kidogo kuhakikisha kwamba kimekuwa kikubwa. Ni kanuni ya Mungu kumzidishia yule anayeheshimu kidogo na kubali kuanza na kidogo. Andika hiyo point. Ayubu 8:7, japo mwanzo wako utakuwa ni mdogo, lakini mwisho utaendelea sana. Kila kitu kidogo kimebeba mbegu ya ukuu ndani yake. Andika hiyo point nyingine. Kila kitu kidogo kimebeba mbegu ya ukuu ndani yake.
Tatu, kanuni ya tatu. Kanuni ya tatu. Kanuni ya kwanza tumesema lazima ujue cha kufanya. Kanuni ya pili tumesema lazima uwe na mtazamo mzuri, si dharau vitu vidogo. Haya, tatu, epuka wasiwasi, kujisumbua na msongo wa mawazo. Epuka wasiwasi, kujisumbua na msongo wa mawazo. Epuka wasiwasi, kujisumbua na msongo wa mawazo. Kwa lugha rahisi ya Kiingereza ni avoid anxiety. Ila sasa ili tuongee Kiswahili lazima tuelezee kwa pana ili mtu aelewe. Avoid anxiety. Epuka wasiwasi, kujisumbua na msongo wa mawazo. Yaani epuka hivyo vitu. Epuka wasiwasi, epuka kujisumbua na lakini pia epuka msongo wa mawazo kama unataka kuzidishiwa na Mungu. Naomba niwape ufunuo mzuri na mtamu sana hapo. Utakujenga na utakusaidia. Yohana sura 6 mstari wa 10. Yohana sura 6 mstari wa 10. Chap chap. Yohana sura 6 mstari wa 10. Kuna maisha mtu mmoja anabadilika mahali hapa. Kuna mtu mmoja anapata siri mahali hapa. Glory be to God. Yohana sura 6 mstari wa 10. Kimbia chap chap. Yohana 6:10. Fungua Biblia bwana usichoke. Yohana 6:10. Yohana 6:10. Yohana 6:10. Kanitoa chini, kaniweka hapa, kanipandisha juu hata kileleni. Yeye mwaminifu. Yohana sura 6 mstari wa 10. Yesu akasema waketishe watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapate 5,000 jumla yao. Hawa ni waume tu. Waketishe watu. Sema kwa sauti pamoja na mimi, waketishe watu. Unajua tatizo la Bwana Yesu ilikuwa ni nini? Ni watu wanaoumwa njaa. Ilikuwa ni tatizo lake. Naomba nirudie tena. Kila mtu naomba nisikilize. Tega sikio nisikilize. Sio la mwilini, la rohoni. Tatizo la Bwana Yesu ilikuwa ni watu. Tena ni watu wenye njaa. Sasa Yesu akawaambia waketisheni watu. Shida ya Bwana Yesu haikuwa ni kilimo, ilikuwa ni watu. Haikuwa ni biashara, ilikuwa ni watu wanaoumwa njaa, wanataka msaada. Waketisheni watu, wakae chini. My good God, kuna ufunuo hapo wa tofauti sana. Iko tu, waketisheni watu. Kwenye maisha iko hivi, ni lazima uwe na uwezo wa kuliambia tatizo au changamoto, kaa chini. Andika. Ni lazima uwe na uwezo wa kuiambia changamoto, kaa chini. Kaa chini hapa. Subiri, unapokea majibu yako muda si mrefu. Mandarabasova. Keto la brida kampaya. Waketisheni watu. Tatizo, kaa chini, majibu yako yapo. Usipoliketisha chini likawa level yako, ndio unaanza kujisumbua. Tarudia tena. Usipoliketisha chini likawa level yako, unaanza kujisumbua. Ulali. Unaona unafukuzwa. Usiku wa manane unatoka nje kwenda kukaa na kuanza kuwaza, maana yake umelifanya tatizo liwe level moja na wewe. Hauwezi kunifukuza. Nasema kwa msaada wa Bwana atatenda mambo makuu. Maana yake nzuri kwa tafsiri Amplified inasema through God we shall do valiantly. Neno valiantly, we shall be able to face. Tuna uwezo wa kukabili au kukabiliana. Kwa maana yake lazima ukabiliane na changamoto na kuiambia kaa chini, na majibu kwa ajili yako. Subiri nikulishe. Kai. Oh. Danieli, mambo yakachafuka. Wenye hekima wanapishana, wanakufa kesho. Waganga wanapishana kwenye makorido, wanakufa kesho. Na yule mwanajeshi, yule kiongozi mkuu aliyeambiwa kwamba kesho naua kila mtu kama atanipa tafsiri wenye hekima na waganga wote walioko Babeli. Akaenda kuambiwa Daniel na grupu lake, akaambiwa kwamba na wewe ni mwenye hekima, ujue kwamba kesho kuna sentence, kuna tumehukumiwa kifo kesho. Vipi Daniel? Daniel akamwambia yule msimamizi wa mfalme, mbona amri imekuwa Yaani mbona kama haijatulia tulia? Mbona kama haijatulia? Mbona inakuja kwa kasi sio ya kawaida? Hebu itulie kidogo niletee majibu. Ay, watu wenye Mungu bwana, huwezi kuwafanya wakakimbia. Biblia inasema kaparode kando ibra kita kata yaga shandara bande go. My good God. Shandara bakos. Waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu. Yaani hakuna mtu anayekufuata lakini unakimbia. Bali wenye haki ni majasiri kama simba. Then akamwambia hii kumbwa nimekuwa na kasi kubwa sana. Hebu mtulie. Mtupe nafasi. Mtupe muda. Lazima uniambie tatizo, tulia hapa. Ni issue ya muda tu. Nakuja na majibu yako. Kama sina majibu sasa hivi nikuhakikishie, maadamu Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu, nakuja na majibu yako. Sit down. Hapa. Wakaenda kuomba. Walivyoenda kuomba, Mungu akamfunulia Daniel. Kesho akarudi. Ambia nimekuja na jibu. Without anxiety, bila wasiwasi na bila usumbufu. Akasema Bwana amemfunulia Nebukadreza ndoto aliyoiota. Ni watu wanaojua ya kwamba kama Mungu yuko upande wangu, shida haiwezi kuwa shida tena. Wanakuja mbele ya shida na kuiambia sit down. I have the answer for you. Kaa chini. So unakimbiza na shida kadogo. Wapi hivi? Wapi hivi? Tulia sasa hivi. Utakufa na pressure. Sababu waovu ukimbia wasipofuatiwa na mtu. Pressure ya maisha unapaswa kuiambia stop. Ya watu hamjanisikia ninachokisema. Hawa wako kwenye boat. Mawimbi yakaanza kuipiga boat. Kuna mmoja katikati ya boat alikuwa amelala usingizi. Tena usingizi wa kuamshwa, mnakumbuka. Wakaenda kumwambia hivi, nisikilize, ni kuonyesha watu wanaokufa kwenye maisha. Wanaokufa ni wanaojali. Pata siri wachungaji hapo. Wanaokufa ni wanaojali. Niwape siri. Walienda kumwambia Yesu, hujali ya kwamba tunaangamia. So they were cared. So if you are cared too much about the situation, it will take over you. Kama unalijali mno, unalijali sana hilo tatizo, litakumeza. Hujali ya kwamba tunaangamia. Sijali kwa sababu kuna anayenijali ambaye ni Mungu. Kwa sababu ndiye anayemjali ambaye ni Mungu, siko peke yangu hapa. Kwa sababu anajua anayemjali ni Mungu na yuko pale. Walivyomwamsha wakafanikiwa kumtoa kwenye usingizi wake, kwenye starehe zake. Ambia hivi, yani kiukweli hiki ambacho nakizuia kwa ajili yenu, ila mimi nilikuwa naweza kulala katikati ya hiki. Hamjanielewa. Hamjanielewa hapo. Yesu aliwasimamishia mawimbi kwa ajili yao, ila Yesu alikuwa na uwezo wa kulala katikati ya mawimbi na maji yasimfikie. Na nisikilize, na hata kama boti ingezama, Yesu angebaki hewani hewani kwenye maji. Nyie hamjanielewa mimi. Listen to me. Biblia inasema kwamba walivyoenda pale hapakuwa na maji kwenye lile eneo. Maana yake hata kama ingezama ile boti, Yesu angebaki hewani hewani kwenye maji, yasingemgusa. Kwa alikuja kuisimamisha changamoto kwa ajili ya wale jamaa waliogopa. Akasimama akatoka akasema hivi, upepo simama, dhoruba simama. Ikasimama pale pale. Unaona sasa watu wanajua wao ni kina nani. Wanapumzika kwa mikono ya Mungu. Alafu akitoka mbele ya tatizo anambia simama, kaa chini. Imagine upepo ulikuwa kwa level moja na Bwana Yesu. Pop, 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 na mitume akamwambia kaa chini. Ukakaa chini. Boti ikaendelea kutembea vizuri. Ni kweli unadaiwa na benki, lakini ifike level naambia benki kaa chini kwanza, ili akija wale benka usikimbie, wasubiri sebleni. Alafu msubiri Mungu pia anayewaokoa watu kwa mazingira yasiyo na matumaini kibinadamu. Uwe na uwezo wa kuliambia tatizo kaa chini, sio unakimbia. Itakupeleka polisi, unaambia polisi sio kuzimuni. Unaenda polisi jamii. Kwa hiyo tunaweza kuzungumza vizuri tukikaa pale, kwa sababu hapa hatujaelewana.
Lazima uweze kuliambia tatizo kaa chini kabla hujalipa majibu. Ila ukianza mara umetuma message kere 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 kere, mara umekimbia huko, mara nisaidie nisaidie, mara jamani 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 mnaniacha, mara nadumbukia nadumbukia bwana. Ukifanya hivyo Mungu anasema hivi, anajisaidia, angalia anavyojisaidia, angalia, mwacheni. Akitulia ndo utaanza kumsaidia. Unamwona Petro? Petro neema imembeba, neno la Bwana Yesu limembeba kabisa, anatembea kwenye maji. Tembea kwenye maji. Ghafla Petro akaacha kuangalia huo muujiza. Akaanza kuangalia vitu vingine, akaanza kuzama. Yesu! Yesu ndo aliyekuambia njoo. Mbona unampigia kelele? Ndo Wakristo wengi walivyo. Lazima uwe na uwezo wa kuliambia tatizo kaa chini na kuja na majibu. Pokea hiyo neema. Nasema pokea hiyo neema. Nasema pokea hiyo neema. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haja zenu, haja zenu na zijulikane na Mungu. Akishazijua, liambia tatizo kaa chini, anakuja na majibu. If God is for us, who can be against us? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kufanyaje? Kaa chini na kuja na majibu kwa ajili yako. We are more than a conqueror. We are more than a conqueror. Kama changamoto iliwaza itakudhoofisha, na kutamkia kwa jina la Yesu. Na kutamkia kwa jina la Yesu. Nenda ukawe mkubwa mbele ya changamoto yako. Ukawe mkubwa mbele ya upinzani wako. Ukawe mkubwa mbele ya upinzani wako. Ukawe mkubwa mbele ya changamoto yako. We getting bigger every day. Lakini kuna wengine wameshaamka katika kusimama. Yesu atabaki kuwa ni Bwana. Hebu weka mikono yako miwili juu. Sema nitakuwa mkubwa kila siku. Sema mbele ya changamoto yangu, mbele ya upinzani wangu, sema mimi nitakuwa mkubwa. Sema changamoto itakuwa chini yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema nitakuwa mkubwa kila siku. Sema nitakuwa mkubwa kila siku. Mtu hata kama ni mdogo pamoja na Mungu. Mistake. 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 Angalia Goliath alipokaona ka Daudi kadogo, kadogo, akasemaje? Angalia mwana, mnanitukana. Mnaniletea nini? Akiwa juu, we getting bigger every day. Akiwa juu, we are getting bigger. Yaani sisi mbele ya changamoto tunakuwa wakubwa kuliko changamoto. Kadogo lakini kana Mungu. Angalia, nitachukua nyama yako afu nitawapa ndege wa angani. Yaani maana yake nitakurusha juu afu ndege watakula. What eh? Yaani hiyo ni dharau na ni kejeli. Lakini akiwa juu ya kwamba dogo alikuwa na Mungu. Kama una Mungu, changamoto haiwezi kukumeza. Acha niongee kama mtumishi wa Mungu. Kama una Mungu huwezi kumezwa. Mawimbi hayawezi kumeza. Dhoruba haiwezi kumeza. Naomba nisikie. Biblia inasema kisulisuli kikipita, asiye haki hayupo. Manake asiye haki ni mwepesi sana mbele ya changamoto. Mtu ambaye ni mtenda dhambi ni mwepesi mbele ya changamoto. Anakufa na wanaokufa, anaanguka na wanaoanguka, anazama na wanaozama. Inasema bali mwenye haki ni msingi wa milele, hawezi kubebwa na kisulisuli. Nitamke kwako kwa jina la Yesu, hautabebwa na kisulisuli cha maisha. No, huo sio ushuhuda wako. Huwezi kubebwa. Katalamandaraba. Kama changamoto nataka kujua sisi ni vichaa kiasi gani, njoo ongezeka uone. Mmoja akasema hivi, if you are getting harder, we get harder too. Kama unakuwa mgumu na mimi nakuwa mgumu. Kama unakaza uso na mimi nakaza uso. Kama unakuwa mbaya na mimi nakuwa mbaya. Kama ucheki na mimi sitakuchekea. Vyovyote vinavyokuja. Karabashanderebakos. Kwa namna yote ile haipo ndani ya mtu wa Mungu kumezwa na changamoto. Vivyo hivyo ni kwako pia kwa jina la Yesu.
Kama unaamini sema amen kwa ujasiri. Kanuni ya 4, tumalizie chap chap, tumalizie. Kanuni ya 4. Kushukuru ni principle. Basi Yesu akaitoa ile mikate michache mitano, akashukuru. My good God, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Kwa kanuni ambayo inaita kuzidishiwa pia kwenye maisha ni kushukuru. Unasema Baba, asante kwa ajili ya 50,000 kama faida, na ninaamini kuna mahali pazuri zaidi unanipeleka. Thanksgiving ni kanuni ya mtu kuzidishiwa. Baba, nakushukuru kwa hapa nilipo, na naamini kuna mahali pazuri zaidi naenda. Mshukuru kwa hapo ulipo kwanza. Ukianza kuruka kule mbele ni kama unakuwa mwenye tamaa fulani hivi. Lakini unapotambua kwamba kuna mahali Mungu amenileta. Sio, kuna wakati nilikuwa nakaa mwenyewe nafikiria na tafakari. Kuna changamoto nilikuwa nazo mwaka 2020. Yaani nikikaa nikifikiria mke wangu, naona niliyesaidiwa na Mungu kupindukia. Kuna changamoto za 2021 nazikumbuka. Sipo kabisa ise. 22 sipo kabisa, nimesaidiwa. Kwa hiyo kabla sijaanza Baba maelfu maelfu, I have to come to myself. Lazima nikae kwanza nitafakari. Kuna mahali Mungu ameniweka. Kuna mahali Mungu amenifikisha. Lazima kwanza awe Ebeneza kabla hujataka vingine vyote. Ebeneza hata sasa, hata sasa. Najua kuna baadaye, lakini hata sasa hivi. Huo ndio ushuhuda wake. Ebeneza hata sasa umenisaidia, umenisaidia. Ebeneza hata sasa umenisaidia Bwana. Ni mtu ambaye anatambua kwamba nimesaidiwa sasa hivi na nitasaidiwa pia baada ya hapo. Jifunze kumshukuru Mungu kwa kile ambacho unacho. Give thanks. Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Kwa unaanza kumshukuru ambaye angalau amekuweka hapo. Hata kama kuna kitu nakitafuta, lakini angalau una nguvu. Angalau familia yako hailali na njaa. Angalau hauombiombi mtaani. Angalau wanao hawaendi kuomba kwa majirani. Angalau kuna msaada upo. Angalau kuna mtu mwingine anawaza kwa habari ya hali yako. Even though ni changamoto, lakini angalau kuna namna. Hata kama milango ni midogo kama kichochoro, mshukuru Mungu kwa sababu unapita. Kwa sababu katika namna ya kushukuru anapanua mimi. Anapanua zaidi. Unatembea naambia Mungu, hapa siwezi kujinafasi na shilingi 10,000 tu Bwana. Siwezi kujinafasi, nikiangalia ni ndogo, siwezi kujinafasi. Katika ile hali ya kutoweza kujinafasi, mshukuru Bwana. Thank you Holy Spirit. Sante Yesu. Sante Bwana. Unapita kama kwenye kichochoro, unapita na mguu. Unapita na mguu mmoja. Sante Yesu. Angalau unapiga hatua, hata kama ni kichochoro naenda, hata kama ni aya kabaya, naenda Bwana, naenda. Angalau naenda. Bwana Yesu, angalia hapa nilipo, siwezi kugeuka. Si unaona nimebanwa. Angalia Bwana Yesu hapa nilipo, siwezi kurukaruka. Angalia Bwana Yesu hapa nilipo, siwezi kujinafasi. Kabla hujaweza kujinafasi, kuna kitu nakiweza. Naweza kujibana. Tena nikiliachia tumbo hivi lanibana, nalibana, naenda, lakini angalau naenda, angalau naenda. Give thanks. Jifunze kumshukuru Mungu. Umeponywa, umeombewa hapo, umefunguliwa. Angalau kuna ishara ya kwanza umeiona baada ya kufunguliwa. Usitembee kama lizee fulani hivi. Usitembee kama mwenye huzuni. Shida yenu ni nini jamani? Umeombewa, ulikuwa unaumwa, kuna ishara umeiona. Ungetoka hapo na kusema asante Yesu, tena kutokea ndani ya moyo wako. Watu nawaombea hapo, nawaombea wanapata miujiza mikubwa. Akirudi pale, akishuka pale barabarani, anaanza kuwaza matakataka yake, anaanza kuwaza maupinzani yake. Umesahau ya kwamba angalau ishara ya kwanza amekuponya. Hiyo inakuonyesha kwamba anakujali, inakuonyesha kwamba anakea, inaonyesha kwamba anajali hali yako. Anakuambiaje? Acha tuanze na afya mwanangu, na ya uchumi yanakuja. Acha tuanze na afya na upendeleo unakuja. Utasaidiwa tu na watu.
Unavyoona mlango mmoja umefunguka, mshukuru Mungu kwa ajili ya huo mlango mdogo. Unapomshukuru Mungu, nisikilize, ni kamlango kadogo, unakaona kadogo, hauwezi kujinafasi. Unaambia Baba, katika mlango namshukuru Baba, asante na kushukuru Bwana, asante kwa uaminifu wako. Ghafla unakutana na mlango mkubwa zaidi. Na katika ule mlango mkubwa unamshukuru, unaambia asante Yesu, angalia umenifanyia nafasi katika shida yangu, nalimwita Bwana akanijibu na kuniweka panapo nafasi. Angalia kuna nafasi. Unapomshukuru unamalizia nafasi, unakutana na nafasi kubwa zaidi, unaanza kumshukuru tena. Unashangaa vitu vinazidi kwa maisha yako. Wanakuletea biashara, wanakuletea faida ya biashara, wanakuambia tumepata faida ya leo shilingi 15,000. Give thanks to God. Usianze kuwaza kwamba labda ni wapigaji hawa. Nisikilize, kama una Mungu mtu aweze kupiga. Kama una Mungu mtu hawezi kupiga. Ni maneno yako tu yanakuwa. Huwezi kusema wamenipiga, huwezi kusema wamekula faida yangu. Kama una Mungu, Biblia imesema nitamkemea alaye. Wakuletea 15 nasemaje? Tunatoka hapa Bwana na kushukuru kwa ajili ya hatua hii, lakini tunatoka tunaenda mahali fulani. Hiyo ndo siri ya kuzidishiwa. Unapofanya hivi vitu vinazidi kwa mikono yako. Mungu akujalie moyo wa shukrani. Nasema Mungu akujalie moyo wa shukrani. Come on somebody, Mungu akujalie moyo wa shukrani. Mungu akujalie moyo wa shukrani. Nasema Mungu akujalie moyo wa shukrani. Usipomshukuru Mungu kwa kile kidogo kilichopo, unakuwa umepoteza vigezo vya kuzidishiwa. Zaburi 67 mstari wa 5 hadi mstari wa 7. Watu na wakushukuru e Bwana. Watu wote na wakushukuru. Nchi imetoa mazao yake. Mungu wetu ametubariki. Mungu ametubariki, miisho ya dunia itamcha yeye. Nchi imetoa mazao yake. Mungu wetu ametubariki. Kwa sababu ya shukrani, utaanza kuona Mungu anakuzidishia. Tafsiri ya Kiingereza imesema vizuri. Kanuni ya 5 ya kuzidishiwa tunaita usambazaji, distribution, usambazaji. Yohana sura ya 6 mstari wa 11. Nisikize hapa kwa makini sana. Usambazaji. Ndio namalizia hivyo. Inabidi niseme hivyo kwa sababu wengine wasikata tamaa. Distribution ni kanuni ya 5. Yohana sura ya 6 mstari wa 11. Basi Yesu akaitoa ile mikate akashukuru. Akisha kushukuru, Biblia inasema kwamba akawagawia. Nasema distribution principle ni kanuni ya kugawa. So kwenye hiyo ya distribution nisaidie kuandika pia Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. So hiyo kwenye kanuni hiyo ya usambazaji ina mambo kadhaa. Ina mambo matatu. Jambo la kwanza ni huduma, jambo la pili ni bidhaa, na jambo la tatu ni sadaka. Kwenye usambazaji kuna mambo kadhaa. La kwanza ni huduma, la pili ni bidhaa, la tatu ni sadaka. Kwa hiyo unaposikia distribution, maanake Mungu anatarajia kwenye kile ambacho anakupa angalau kwa wewe ambaye sasa ni kama hauna cha kufanya, hauna biashara, amekupa 50,000, unaweza nini? Naweza mimi kutengeneza chapati, naweza mimi kuchoma mahindi, naweza kununua jiko nikanunua mahindi kadhaa nikaanza kazi, naweza mimi kuuza uji na mandazi, naweza mimi kusambaza chai. You distribute what you have ili kizae, kwa sababu huwezi kuzidishiwa kimiujiza. Huwezi kufikiri tu itakuja kutoka mbinguni kama wana wa Israeli ile mana ile. No, hatuwezi kuwaza hivyo. Lazima pia tuwaze multidimensional. Kama mtu wa Mungu, kila ambacho nakipokea kisambaze, kisambaze kama mfumo wa huduma au bidhaa. Wangapi wanachokisema? Sambaze. Do something. Fanya kitu. Kwenye maisha usipofanya kitu na utakuwa sio kitu. Lazima ufanye kitu ili uwe mtu angalau. You have to do something to be somebody. Wakristo mliokoka, msipende zile dhana. Nimezikemea mwanzo lakini nitaendelea kuzikemea pia. Msipende zile dhana za nikipata milioni, nikipata no. Muombe Mungu akupe hekima ya kushughulika na 100,000, akupe hekima ya kushughulika na 50,000, akupe hekima ya kushughulika na 30,000. Ni afadhali ukafanya kitu kuliko kuombaomba vitu kwa watu. Utadharaulika, utakuwa kama mpumbavu mbele za watu. Fanya kitu. Distribution.
Unavyomshukuru Mungu anakupa kitu. Kuna uwezo unao, kuna kipawa unacho, kuna jambo unaweza kulifanya. Basi katika kile kidogo anza kufanya kitu. Hiyo ni namna ya usambazaji, maana ya kwanza. Maana ya pili ya usambazaji pia kwa wale ambao uko unafanya kitu na au tayari una biashara, usambazaji pia imebeba dhana ya sadaka. Kwa mfano, ni kweli unalipwa mshahara 700,000 au 800,000 kwa mfano, ukawa na baadhi ya huduma unafanya, kwa mfano labda M-Pesa, unafanya vitu kama vile na vinaenda vizuri na Mungu anakusaidia. Usibaki ukawa ni mtu ambaye ni consumer. Nilishasema wakati fulani kwenye ibada fulani, consumers ni watu ambao hawaendi mbali na Mungu. Mungu amekaa kwa nafasi yake ya Mungu ni kwa sababu ni mtoaji. Jifunze kutoa. Jisikie vizuri kutoa kwa habari ya Injili. Jisikie vizuri kutoa kwa habari ya maendeleo ya kanisa. Yaani in fact inapaswa kuwa hivi, mshiriki wote kanisani alipaswa kuwa na hiyo dhana kila wiki awe na cha kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. At least kama haitajenga basi inaweza kuhubiri Injili. Angalau mimi nitakuwa na support peperushi kila wiki. Ni kama unasambaza, ni kama unasambaza. Lakini katika kusambaza Mungu anakuzidishia. Lazima tuwe na hiyo mentality, lazima ijengeke vizuri kwa watu ambao tuko kanisani. Kwa sababu Mungu hajanipa ni ile tu mwenyewe. No. Ile haikuwa ni kwa ajili ya wanafunzi, ilikuwa ni kwa ajili ya watu. Angalau unaanza kuwasambazia watu wengine. Hela yangu inaweza kusambaza Injili. Inaweza kumpeleka mchungaji mahali akahubiri Injili. Japo mimi sipo, lakini mchungaji anaweza kuhubiri Injili. Kwenye kila faida ambayo naipata nitahakikisha kwamba kuna ipo ambayo itasambaza Injili. Distribution. Wangapi wanaelewa ninachokisema? Uko hapo nataka Mungu akubariki na ni mshirika wa kanisa hili, labda mimi ni mtumishi wa Mungu na deal na huduma. Okay, distribute hiyo karama na hiyo kipawa. Uko hapa kanisani, mimi Mungu atanitumia kwenye healing ministry. Atanitumia kwenye kuponya wagonjwa. Wako government wengi. Una nguvu za Roho Mtakatifu hapa. Badala ya kwanza kuombea wale ambao wameshaombewa, maana changamoto kubwa nilionayo ni ile kwamba unaanza kuombea walioombewa. Alafu wakitoka pepo sema na mimi nimetoa pepo. Walishaombewa. Nenda government. Kwa akina mama ambao ni wanashindwa kujifungua, wanapitiza siku zao. Tamka kitu pale. Katika namna ya kufanya vile, utajikuta nguvu za Mungu zimeenda kwa mtu fulani ambaye alikuwa na complication, akafunguliwa. Na akisha kufunguliwa, usikae nacho. Kwa sababu ili kitu kizidi, lazima kisambazwe. Kitoe nyumbani, kipeleke mahali fulani. Tenga muda. Wewe ni mtumishi wa Mungu hapa kanisani, tenga muda. Nenda pale hospitalini, afu kaa pale, wewe ombea kina mama. Weka mikono kwa matumbo yao. Mwambie kwa jina la Yesu nakupa masaa 24 utakuwa umejifungua. Kwa jina la Yesu nakupa masaa 48 utakuwa umejifungua. Kwa jina la Yesu hizo nguvu ya giza ikutoke. Kwa jina la Yesu funguliwa. Utajifungua muda si mrefu. Hivyo. Distribute what you have. Na nena mimi hapa na nikishamaliza kuwafundisha kila siku, kila siku lazima nitume ujumbe Facebook, TikTok na Instagram because I distribute what I have. Na maana watu wanakuja. Wanakuja na kwa kweli wananibariki. Mwanzoni nilikuwa nafanya, nilikuwa sioni matokeo yoyote. Sasa hivi kwa kweli watu wa nje wanafanya vizuri. Wananisaidia kwenye vitu vingi sasa hivi. Wananibariki. Lakini ningekuwa nimekaa tu Kahama, mimi ni wa Kahama, sifanyi chochote, ningeishia kuwa Kahama. Thank God sasa hivi wengine mtu anatamani kuja kutoka Dar es Salaam, mtu anatamani kutoka. Mimi nakwambia kwamba ukifika Dar es Salaam tu niambie, wanafanya vile ni kwa sababu nina distribute, ninasambaza kile ambacho ninacho. Una kipawa, una uwezo, una kipaji, una kitu fulani unaweza kukifanya. Kisambaze. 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 Kifanyie kazi. Kala la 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 la. Sasa hiyo point ni kubwa sana. Unamwona yule mama ambaye aliachwa na mume wake akiwa na madeni, Elisha alimwambiaje? Una nini? Akasema na chupa ya mafuta. Unaona sasa, chupa ya mafuta ili distribute. Umeona? Alivyoanza kufanya distribution, alipoanza kusambaza kwenye vyombo vingine, vyombo vikaanza kujaa. Kwa maana yake nini? Ukianza kutumia kile kidogo ulichonacho, kitaanza kujaza maeneo. Kitaanza kuzidi. Tumia kidogo ulichonacho. And God will bless you. Come on. Wangapi wanaelewa ninachokisema?
Usinipe excuse. Nisikilize. Usinipe excuse. Kwa sababu sina hiki, kwa sababu sina hiki. Nisikilize. Kwenye haya maisha you have to fight harder. Mimi nilikuwa sina kamera hii. No, nilikuwa sina vyombo hivi vya kurekodia sauti standard. Na naambia kama nilipewa bure, bure vya 800,000. Bure. Nilianza na simu. Kuna simu anaitumia mke wangu. Nilinunua 250,000. Nikawa naambia vijana, mnakumbuka walikuwa wanakaa hapa, wanachukua na simu. Sauti mbaya, ina sauti za ndege, ina sauti za watoto, ina sauti za bodaboda. Nasikika kwa mbali. Lakini natuma Facebook, nasikika kwa mbali. Video nzuri, sauti mbaya. Nikaendelea. Siku moja nikapata very classic. Ndio sasa hivi mnaiona ina sauti very standard kabisa, international standard. Sijapungukiwa, lakini nilianza hivyo kusambaza kile ambacho nacho. Ukikaa ukasema kwamba kuna jambo litafanyika tu hapa, utakuwa ni uchawi. Ni moja aina za uchawi. Kukaa ufanye kitu hapo unatarajia vitu, ni uchawi huo. Distribute. Una kitu majaliwa ndani yako. Unaambia Mungu, hivi kuna vitu gani umeviweka ndani yako? Ukipata hizo hisia, do it very urgently. Fanya tena kwa haraka mno bila kuangalia nyuma. Wewe ni mtu wa huduma, anza kufanya haraka. Wewe ni mhubiri wa Injili, toka na speaker, nenda anza kuhubiri haraka sana. Unataka kuombea wagonjwa wapone, nenda hospitalini haraka sana. Unapofanya vile, unapoanza kudistribute, Mungu anaanza kuzidishia. Mungu anaanza kuzidishia. Vivyo hivyo pia na kwenu. Umepewa kitu kidogo, umepewa 50,000, umepewa 100,000, anza kuifanyia channel itoke hapo, anza kuisambaza, itakuletea matukio makubwa. Sema amen kubwa. Jambo la mwisho, epuka matumizi mabaya. You have to avoid waste. Zote hizo unaziona kwenye Biblia yako hapo. Kanuni ya mwisho na ya mwisho na ya mwisho kwa leo. 6, epuka matumizi mabaya. Hiyo ni kanuni ya mwisho. Epuka matumizi mabaya. You must avoid waste. Don't waste. Yohana sura 6 mstari wa 12, tunamalizia mstari. Na waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki kisipotee chochote. Kuna watu mahali hapa ambao yani hela zikiwepo nyingi nyumbani, hata kama mtu anachana 5,000 unaiangalia unasemaje? Leta, leta. Ni aina ya upumbavu. Kama hujawahi kuambiwa. Siku moja mwanangu Faith alikuwa kati akiwa mdogo, alikuta kuna 2,000 nyingi mezani. Akaanza kufanya kazi ya kuzikata nusu. Yuko busy na kuzikata nusu. Nilivyoenda nikasema mkanunulie sellotape. Haitaanguka hata moja hapa. Nikanunua sellotape nikaziunga. Avoid wasting. Yesu mwana wa Mungu, Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alisema vilivyobaki vikusanyeni. Wao wanasema kwamba vilivyobaki tupa. Mnaona mambo yalivyo, eh? Yaani kila siku nawazaka kuvaa. Kila siku na mafuta ya kujipaka yapo kabisa, yapo tena yako nusu hajatumika. Hii harufu nimeshaizoea. Unakuwa maskini muda si mrefu. Na kutolea nabii tena wenye nguvu za Mungu utakuwa maskini. Samahani, lakini mimi ili mke wangu ananiambia ukanunue mafuta ya pili, lazima niyatingishe. Kama yapo sinunui. Unataka perfume 4. Mume wangu, hii ni ya hapa, hii ni ya hapa, hii ni ya hapa, hii ni ya hapa. Unataka kunuka kama shetani au? Wasting is a demon. It's a demon. Epuka kupoteza vitu. Nimejifunza kuwa na discipline kwenye maisha yangu. Kwa sababu nimejua bila discipline huwezi kuwa mtu kwenye maisha. Rafiki ya mtu yote ambaye anadharau vitu, anadharau akiba, nenda kamcheki. Utakuwa maskini kama alivyo mvivu, kama wewe ni mharibifu wa vitu. Mke wangu kama nimempa hela ambazo zinafiti matumizi ya wiki, akija kuniomba hela lazima afanye interview. Huyu hapa anajua kabisa ndo mfumo wa maisha mimi na yeye. Nimempa 200,000 kwa mfano, hii ni ya wiki. Alafu anambia tungepata 10,000 ingekuwa baraka, jieleze kidogo.
Nikusikilize nikuelewe. Uliniambia 200,000 natosha mpaka ya ziada. Alafu nataka nikupe 10,000, inatokea wapi? Kigugumizi. Unajua nataka nijue hakuna hela za kuchezea humu ndani. Nataka kuwa good man. Umempa mtu 200,000, anataka 20,000 nyingine. Baby, ungekuwa unaweza, ungeniongezea 20,000. Baby, mimi sikupi 20,000 tu, nakupa 40,000. Wewe ni maskini. Wewe ni mtu utakayekuwa na kesho ndogo. Utauawa na umaskini. Bado yajui maisha vizuri. Kuna watu walikuwa na maisha mazuri sana, lakini sasa hivi hawana kitu. Wewe endekeza hizo perfume 4, mafuta ya kujichubua 5, lipstick 6, hii ya njano, hii ya blue, hii nyekundu, perfume za machoni, za kwenye, yani nyie watu mna matatizo, eti mpaka na perfume ya kwenye mikono. Chichi. Chichi. Wewe unaishi Zongomera wewe. Hata kama umetoka Dar es Salaam, wewe maisha yako ni ya Zongomera. Mimi nawashangaa watu nini kinawapata. Mtu kijana kiume spray haijaisha bado, eti ananunua nyingine na badilisha harufu. Wewe achaga ujinga. Nabadilisha harufu. Sabuni unayogea ina harufu. Spray ina harufu. Mafuta ya kujipaka yana harufu. Kwani wewe ni mfu? Wewe ni maiti? Mbona unajipaka sana perfume? Haya bwana. Mithali sura 18 mstari wa 9. Mithali 18:9. Yeye naye aliye mvivu katika kazi yake ni ndugu yake aliye Mwarabu. Huo mstari unafurahisha kidogo. Yeye naye aliye mvivu katika kazi yake ni ndugu yake aliye Mwarabu. Kiingereza nasema hivi, he also that is slothful in his work is brother to him that is a great waster. Mwarabu manake ni great waster, mtu mwenye matumizi mabaya. Mithali 21 mstari wa 17. Mithali 21 mstari wa 17. Andika 21:17 Mithali. Ili usije ukasema mchungaji alisema. Biblia imesema mtu apendaye anasa atakuwa maskini. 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 Bwana Yesu asaidie wasikie. Mtu apendaye anasa atakuwa maskini. Na hili ndio neno la Bwana. Kila wiki mke wako, gauni, ungeniletea hili ningefurahi. Yaani ukitembea na mke wako tu mjini hivi, hii hapa, hii hapa, inapendeza. Unaambia miezi mitatu ijayo hamna shida mke wangu. Inapendeza. Watu wako busy wananunua mashamba, wewe unanunua nguo. Watu wako busy wananunua viwanja, wewe unashindana kuvaa. Alafu hata una mpinzani. Biblia inasema sitatiwa chini ya uwezo wa kitu, lazima uvicontrol vitu. Somebody shout amen. Piga Yesu makofi mengi na vigelegele. Piga Yesu makofi mengi na vigelegele. Amen. Moja, kanuni za kuelekea maisha kuzidishiwa, lazima ujue cha kufanya. Mbili, tumesema ni lazima uwe na mtizamo mzuri. Tatu, tumesema epuka wasiwasi, kujisumbua na msongo wa mawazo. Nne, tumesema jifunze kushukuru. Tano, tumesema usambazaji, uwe na kitu cha kufanya. Sita, tumesema epuka matumizi mabaya. Nyosha mkono wako miwili juu, mshukuru Bwana. Manda rabashanda rabalaka. You are the God that healeth. You are the God, my healer. You've sent your word to heal